Rero reka dushishikarire ijambo ry'Imana, badusomere ijambo ry'Imana.
Acha tuendelee na neno la Mungu, atusomee
Ivyahishuriwe Yohana igice cya 3 umurongo w'10,
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10.
duhere ku murongo w'9 gushika ku w'12.
Tunaanzia mstari wake wa 9 hadi 12.
Bashishikara mu ijambo ry'Imana.
Tunaendelea ndani ya neno la Mungu.
Hari igihe umuntu aba yibaza ubuzima abayemwo
Kuna wakati mtu anajiuliza maisha anayoyaishi kama ndio na wengine wanayoyaishi.
ko aribwo n'abandi babayemwo. Hari ababandanije kudusaba ngo mbega ko watutwaye ideni,
Kuna ambao wameendelea kutuomba, mbona umetuchukua deni?
n'ubundi turakeneye kumenya uko tugomba gutanga.
Na vingine tunahitaji kujua jinsi tunapaswa kutoa.
Uno munsi turabiganira, ariko ndashaka mubanze munyemerere mwese iri jambo,
Leo tutaongea, ila nahitaji mnikubalie nyote hili neno.
mubanze munyemerere iki kintu
Mnikubalie hichi kitu
tugiye kubona muri iri jambo tugiye gusoma.
ambacho tunaenda kuona kwa hili neno tunaenda kulisoma.
Imbere ko twiga gutanga,
Mbele tujifunze kutoa,
tubanze tukore iri jambo by'ukuri muri nyemerere mwese
tufanze hili neno na mnikubalie nyote,
yuko twese tubwirizwa kugumya dufate inshingano guhera uno munsi,
ya kwamba sote tuchukue majukumu kuanzia leo,
dufate decision guhera uno munsi
tuchukue hatua kuanzia leo
yo kugumya ukuri kw'ijambo twumva buri munsi,
ya kubakiana kweli kwa neno la Mungu tunalolisikia kila siku,
kuzigama ijambo ry'Imana
kulinda neno la Mungu
ukarigumya.
na kulibakiana.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kuko hariho impembo yavyo.
Kwa sababu kuna malipo yake.
Nimwumvirize ico Imana izohagararako,
Sikiliza ambacho Mungu atasimamia eko.
mwumvirize ico Imana izohagararako
Sikiliza ambacho Mungu atasimamia eko, ili achukue biharusi wake,
kugira ngo itware umugeni wayo, kugira ngo ishobore gutwara umugeni wayo.
ili aweze kuchukua biharusi wake.
Ico kintu turindiriye gikomeye, arico catumye nizera Umwami Yesu, arico catumye nawe wizera Umwami Yesu.
Hicho kitu tunachosubiri kikubwa ndicho kimenifanza nimwamini Bwana Yesu, ndicho kimekufanza na wewe kuamini Bwana Yesu.
Mwumvirize ico azohagararako shengero.
Sikiliza ambacho atasimamia eko kanisa.
Ehe nguhaye bamwe bo mw'isinagogi ya Satani biyita Abayuda atari bo, ariko babesha. Ehe nzobagobera kuza bikubita imbere y'ibirenge vyawe, bamenye yuko nagukunze, ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, nanje nzokurinda igihe cyo kugerageza kigira kize mu bihugu vyose, kugerageza ababa mw'isi, kubera witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, nanje, iyo ni Imana ivuze, nanje nzokurinda igihe cyo kugerageza kigira kize mu bihugu vyose. Nimurabe shengero
Tazama kanisa,
ikizotuma jewe nawe
kitakachofanza mimi na wewe
tugenda,
tunaenda,
ikizotuma turi muri ba bandi bazogenda, wa mugeni azogenda, ico Imana izohagararako ngiki ni mu kirabo uno munsi mwese.
kitakachofanza tukue miongoni mwa wale watakaoenda kwa biharusi atakayenyakuliwa, ndicho ambacho Mungu atasimamia. Ni hiki, mkitazame leo nyote,
Nimwitondera ijambo,
mkililinda neno
mukihangana, mukagira ukwihangana kuva kuri Mpwemu Yera, mukitondera ijambo ry'Imana,
na kuvumilia, mkawa na uvumilivu toka kwa Roho na kulinda neno la Mungu,
Imana irabemereye.
Mungu anawakubalia.
Wewe nanje tugiye kubikora,
Wewe na mimi tunaenda kuyafanza.
igiye kuturinda, igiye kuturinda igihe cyo kugerageza,
Anaenda kutulinda, anaenda kutulinda wakati wa majaribio,
igihe cyo kugerageza kigira kize,
wakati wa jaribio ambao unaenda kuja,
atari kuri Gusa, atari mu nzu yawe, atari mu kazi kawe, ahubwo mu isi yose.
Isipokuwa kwako tu, hapana nyumbani mwako tu, hapana kazini kwako tu, bali nchini kote.
Igihe cyo kugerageza, igihe cyo kugeragezwa kigiye kuza mu isi yose, apana mu buzima bwawe, apana mu rugo rwawe, apana mu kazi kawe, ariko mu isi yose.
Wakati wa jaribio, wakati wa jaribio ambao unawadia nchini kote, hapana kwa maisha yako, hapana ndani nyumbani kwako, hapana kazini kwako, bali nchini kote.
Ico gihe ni nyabaki?
Hiyo wakati ni wakati gani?
Ico gihe cyo kugeragezwa ni nyabaki?
Wakati wa kujaribiwa ni wakati gani?
Agiye kubarinda mwebwe mugiye kuzigama ijambo ry'Imana.
Anaenda kutulinda nyinyi ambao mnaenda kulinda neno la Mungu.
Aya majambo turiko turumva, abayakira bakayazigama,
Haya maneno ambayo tuko tunasikia, wanaoyapokea na kuyalinda,
Imana igiye kubarinda ico gihe.
Mungu anaenda kuwalinda wakati huo.
Sindabifurije ico gihe shengero, zigama ijambo ry'Imana.
Siwatakii huyo wakati kanisa. Linda neno la Mungu.
Hari igihe giye kuza kibi.
Kuna wakati unaenda kuwadia mbaya.
Yohani 17:13 gushika ku 21. Yohani 17:13 gushika ku 21. Ariko none ndaje kuri wewe, kandi ibi mvuga ndi mw'isi. Uwo Yesu ariko abwira Data, kugira ngo bagire umunezero wanje wuzure muri bo. Uwo ni Yesu. Nabahaye ijambo ryawe, kandi ab'isi barabanka, kuko atari ab'isi, kuko nanje ntari uw'isi. Singusaba ngo ubakure mu isi, ariko ngo ubarinde wa mubi, ubarinde Satani. Singusaba ngo ubakure mu isi, ariko ubarinde Satani wa mubi. Si ab'isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. Ubeze mu kuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ubeze mu kuri, mwezwe mu kuri, ijambo rya Kristo ni ryo kuri. Mwezwe mu kuri, kandi ijambo rya Kristo niko kuri. Rero ubeze mu ijambo ryawe niryo kuri, kuko wantumye mu isi niko nanje nabatumye mu isi. Kandi nanje niyeza ku bwabo kugira ngo nabo babe abejejwe mu kuri. Sinsabira aba gusa, ariko nsabira nabo bazonyizera ku bw'ijambo ryaba, kugira ngo bose babe umwe nk'uko wewe Data uri muri jewe nanje nkaba muri wewe, ngo nabo babe ariko baba muri twebwe, ngo isi yizere ko ari wewe wantumye. Dukomere amashyi ijambo ry'Imana.
Pigie makofi neno la Mungu.
Aya majambo kubera iki turisomye? Iri jambo kubera iki turisomye?
Kwa nini tunasoma hili neno?
Ni ukugira ngo mwumve one ikitweza.
Ni kwa ajili msikie mara ya kwanza tunatakaswa na neno.
Twezwa n'ijambo, kandi iryo jambo niryo Kristo nyene, kandi iryo jambo niko kuri.
Tena na hilo neno ndo Kristo. Na hilo neno ndo kweli.
Aravuze
Anasema
ngo ndasaba ngo ubarinde, ubarinde Satani, ubarindire hamwe isi, ntubakure mu isi, ariko ubarinde wa mubi.
ninaomba walinde, walindie hapa ulimwenguni, usiwatoe ulimwenguni, bali walinde adui.
Kubera iki?
Kwa nini?
Iri jambo Yesu arivuze, Imana yamye yigaragaza nk'Imana yizeye nako irinda.
Hili neno Yesu analisema. Mungu alikuwa akijitukuza kama Mungu anayelinda.
Yavuze ngo sinsabira aba gusa bajya bari kumwe,
Amesema siombea hawa ambao tuko pamoja tu,
ndiko ndasabira nawe, ndasabira na Arthur azokwizera ijambo ahawe n'aba.
naombea hata na wewe, naombea na Arthur ambaye ataamini neno ambayo anapewa na hawa.
Na Yesu uno munsi yari yadusabiye
Na Yesu amekuwa ametuombea ya kwamba Baba atulindie ulimwenguni, atulinde adui,
ko Data turindira muri iyi si, aturinda umugwanizi, aturinda umugwanizi.
atulinde adui.
Bana b'Imana, Imana yamye yigaragaza nk'Imana irinda, kandi n'ubu irarinda, kandi izokwama irinda.
Wana wa Mungu. Mungu alikuwa akijitukuza kama Mungu anayelinda, na hivi angali analinda na ataendelea kulinda.
Nagira ndababwire ngo uku kurindirwa ngaha mu isi kurafise igihe
Nimetaka niwaambie, kulindwa hapa ulimwenguni ina wakati,
kuzohera.
kutafikia kikomo, vile tulivyovisoma.
Nibijya twasomye, murumva ico turindwa.
Nasikia tunacholindwa.
Imana iturinda umugwanizi.
Mungu anatulinda adui.
Kubera iki turinda umugwanizi?
Kwa nini Mungu anatulinda adui?
Ntinga mwumvirize Abitesalonika
Acha msikie Wathesalonike
Ba mbere igice ca 5 umurongo wa 23.
Wathesalonike wa kwanza
Ndashaka ngo kugira ngo mwumve ijambo tugomba kugumya. Hama ce twiga rero gutanga mwumve umwanya muto.
Abatesalonika ba mbere igice cya 5 umurongo wa 23
sura ya 5 mstari wa 23.
aravuga ngo kandi Imana nyene amahoro ibe ariyo ibeza rwose,
Imana nyiramahoro aba ari ibeza. Mwumvise ko mwezwa n'ijambo, kandi iryo jambo akaba ariko kuri.
Mnatakaswa na neno, na neno ndo kweli.
Ijambo niryo ritweza, kandi iryo jambo ngo niko kuri.
Neno ndo linatutakasa na neno ndo kweli.
Rero iryo jambo ni Data, kandi iryo jambo ni Kristo.
Hilo neno ni Baba na hilo neno ni Kristo.
Rero ngo Imana aba ari ibeza, ntitwiyeza, ntitwiyeza.
Mungu ndo awatakase. Hatujitakasi. Hatujitakasi.
Imana niyitweza abantu.
Ni Mungu anayetutakasa watu wa Mungu.
Bananye.
kandi impwemu yanyu n'ubugingo n'umubiri vyose hamwe bizigame, ngo bize bisangwe bitagira umugayo aho Umwami wacu Yesu Kristo azozira.
Igihe Yesu azoza kudutorera, ibyo bintu bitatu bizokwezwa n'ijambo.
Wakati Yesu atakuja kutuchukua, hivyo vitu vitatu vitakaswa na neno.
Ariko iryo jambo ryeza ni iryahe?
Bali hilo neno linalotakasa ni neno gani?
Ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo ry'ukuri ritarimo ikinyoma, ijambo ry'ukuri.
Ni neno la kweli. Ni neno la kweli ambao halina ndani uongo. Ni neno la kweli.
Abitesalonika nyene ba kabiri igice ca kabiri, Abitesalonika ba kabiri igice ca kabiri umurongo w'indwi gushika ku 8 haravuga gute?
Watesalonika hao wa pili sura ya pili, Watesalonika wa pili sura ya pili mstari wake wa 7 hadi wa 8 anasema hivi.
Abitesalonika ba kabiri igice cya 2 umurongo w'7 n'uw'umunani.
Ego,
Kuko ugararizo n'ubu ririko rirakora,
ibanga ry'umugararizo riko rirakora.
mugabo hari uribuza none gushitsa igihe azokurirwaho,
Hari uribuza none gushika igihe azokurirwaho.
niho wa mugarariji azohishurwa, umwe Umwami Yesu azokwicisha impwemu ziva mu kanwa kiwe, azomutituza uguseruka kukuza kwiwe.
Niho wa mugararije rero azohishurwa. Dukomere amashi ijambo ry'Imana.
Tupigie makofi neno la Mungu.
Mwumvirize rero ico Mpwemu agomba kutuganiriza.
Sikiliza ambacho Roho anahitaji kusemezana nasi.
Munyemerere ko tugomba kugumya iri jambo ry'Imana.
Nikubalieni ya kwamba tunahitaji kulinda neno la Mungu.
Mwumvise ico Imana yitwaza
Mmesikia ambacho Mungu anatumia ili awalinde yule asi.
kugira ngo ibarinde wa mugwanizi. Ubu iraturinze mu isi, ariko iturinze Satani wa mubi.
Hivi anatulinda ulimwenguni, bali anatulinda shetani, yule adui.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kubera hatarekera ko aseruka ngo aje ku mugaragaro.
Kwa sababu haijafika kwamba afunuliwe aende hadharani.
Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Igihe kigiye kuza rero, mwumve shengero,
Wakati unaenda fika, sikilizeni kanisa,
aho Imana igiye kureka Antikristo aze mu isi.
ambapo Mungu anaenda kumwachia Antikristo akuja hapa duniani.
Kandi Antikristo ninde?
Na Antikristo ni nani?
Antikristo ni Satani azoba yambaye umubiri.
Antikristo ni shetani ambaye atakuwa ameuvaa mwili.
Kurya Yesu ari Imana yambaye umubiri,
Vile Yesu ni Mungu aliyevaa mwili, shetani naye ni roho.
Satani nawe ni mpwemu. Kugira ngo aze kuganza ku isi,
Ili aje kutawala duniani,
Imana izomureka yambara umubiri,
Mungu atamuacha autumie mwili,
acaza yitwa izina Antikristo.
akuja anaitwa jina Antikristo.
Uwo rero Imana yaramureka igihe azoganza ngaha ku isi.
Huyo Mungu amemwachia wakati atatawala hapa duniani.
Kubera jewe nawe ico gihe azoba ari kibi cyane.
Kwa sababu mimi na wewe, huyo wakati utakuwa ni mbaya sana.
Nico gituma Imana yatwemereye ngo izobanza kudukiza ico gihe
Ndio maana Mungu ametukubalia, atatuponya kwanza huo wakati.
azoza kugaragaza isi yose.
Wakati atakuja kujaribu ulimwengu wote, mimi na wewe tutalindwa kwanza, tupelekwe kwetu mbinguni,
Jewe nawe tuzobanza kurindwa, dutwagwe iwacu mu ijuru, aje kuturindira mu ijuru, nazoba kiturindiye ngaha mu isi.
aende kutulindia mbinguni, hata tulindia tena hapa ulimwenguni.
Abiteze kujayo muvuge muti amina.
Ambao wanatarajia kwenda huko, semeni amen.
Reka ndababwire, pole sana mwebwe muzosigara.
Acha niwaambie, poleni nyinyi ambao mtabaki,
Abiteze kujayo muvuge muti amina.
ambao wanatarajia kwenda huko, semeni amen.
Abiteze kujayo muvuge muti amina.
Wanaotarajia kwenda huko, semeni amen.
Abari maso muvuge muti amina.
Ambao wako macho, semeni amen.
Ico gihe naco ndakwifurije shengero, nawe uriko uradukurikirana, naco ndakwifurije, sindakikwifurije.
Huyo wakati sikutakii kanisa, na ambao uko unatufuata, sikutakii huo wakati. Sikutakii huo wakati.
N'igihe kibi.
Ni wakati mbaya.
Gumya ijambo, gumya ijambo, itondera ijambo kugira ngo uzorindwe, kugira ngo uzorindwe.
Linda neno. Linda neno. Vumilia neno ili ulindwe, ili ukalindwe.
Ni iryahe jambo tugomba kwitondera?
Ni lipi neno ambalo tunapaswa kulivumilia?
Ijambo ritagira ikinyoma.
Ni neno ambalo halina uongo.
Nayo mpamvu muri iyi minsi Imana ikirakora operation speciale mw'ishengero hose ku isi, hose ku isi.
Na ndio maana hizi siku Mungu yuko anafanya upasuaji ambao sio wa kawaida kanisani kote, nchini kote, nchini kote.
Imana iriko irakora operation speciale, iriko irakora igikorwa gikomeye
Mungu anafanya upasuaji ambao sio wa kawaida. Anafanya kazi ambayo si ya kawaida, ya kutenganisha, ya kufunulia waliomwamini, ya kuandaa biharusi wake.
cyo kurobanura, cyo guhishurira abamwizeye, cyo gutegura umugeni wiwe. Imana iriko irategura umugeni mw'ishengero, iriko igenda itoramwo bamwe bamwe, ibategura, kuko si bose bazogenda, si bose bazogenda.
Mungu yuko anaandaa biharusi kanisani. Anaenda na kamata wa moja wa moja na kuandaa, maana si wote watakaoenda, si wote watakaoenda.
Iriko irategura bamwe, mugabo muri abo bazogenda jewe nawe turimwo, jewe nawe turimwo, jewe nawe turimwo.
Yuko anaandaa wamoja kwa wale watakaoenda. Mimi na wewe tumo, mimi na wewe tumo miongoni, mimi na wewe tumo miongoni.
Iriko irabahishurira abantu benshi
Yuko na wafunulia watu wengi,
gukura muri kwa kuri, gutandukanya ukuri kw'Imana n'ibinyoma Satani yagiye arinjiza mu ishengero.
kutoa kwa ule ukweli, kutenganisha kweli wa Mungu pamoja na uongo ambapo shetani ameenda naingiza kanisani.
Ibinyoma Satani yagiye arinjiza mu ishengero,
Uongo ambao shetani ameenda naingiza kanisani.
uko ishengero ryagiye rirabaho, Satani yagiye arinjiza ibinyoma.
Vile kanisa linaenda likiishi, shetani ameenda kiingiza uongo.
Ikibabaje rwose rero uno munsi ni uko ivyo binyoma ku bantu benshi mu ishengero vyahindutse ukuri, vyahindutse ukuri.
Kinachoumiza sana leo sasa ni kwamba huyo uongo kwa watu wengi kanisani vimebadilika kuwa kweli, vimebadilishwa kuwa kweli.
Rero operasiyo Imana iriko irakora muri iyi minsi, iriko irahishurira abayo, iriko irahishurira abayo
Kazi ambayo Mungu yuko anafanya kwa hizi siku, yuko anafunulia kwayo, anafunulia kwake,
gukuramo ivyo binyoma, guhishurirwa ivyo binyoma, guhishurirwa ivyo binyoma.
kutoa ndani huo uongo, kufunuliwa uongo huo, kufunuliwa uongo huo.
Bakagenda babishira iruhande, bagenda babishira iruhande, maze basigarane ukuri, maze basigarane ukuri gusa kuvuye mu ijuru, kutavanze.
Wanaenda wanavitia kando na kwenda wanavitia kando, alafu wabakiane ukweli, wabakiane ukweli tu, ukweli toka mbinguni ambao hauchanganyikiwi, ukweli ambao unaenda kufunulia watu, ukweli ambao unaenda kutakasa watu, alafu Kristo akuje akute ukweli, roho yako, nafsi yako, mwili wako vimetakaswa na huo ukweli.
Ukuri kugiye kubohora abantu, ukuri kugiye kweza abantu, maze Kristo azoze asanga uko kuri, impwemu yawe, ubugingo bwawe, umubiri wawe vyarejejwe nuko kuri. Reka nababwize ukuri bana b'Imana.
Acha niwaambilishe ukweli wana wa Mungu.
Imana si umupfumu, ntiva hariya mu ijuru ngo izibeze,
Mungu si mganga wa kienyeji. Mungu atoke mbinguni eti akuja watakase.
ngo izane ngo Savonor be ya sabuni yitwa gute imwe yo koga? Fami yoza umubiri, yoza impwemu, yoza siko ikora.
Ile sabuni ya kuoga inaitwa aje? Ikoshe mwili, ikoshe roho. Si ndivyo inavyotumika.
Irafise isabuni special iva mu ijuru.
Ana sabuni yake ambayo inatokea mbinguni.
Nukuri kw'ijambo ry'Imana, nimukuzigame, mukugumye ukuri kuzobeza mumaze kwezwa n'ijambo ry'Imana.
Ni ukweli wa neno la Mungu. Linda, muulinde ukweli, utawatakasa mtakapotakaswa na neno la Mungu.
Abahisemo kugumya ukuri muvuge muti amina.
Ambao wamechagua kulinda ukweli, semeni amen.
Abahamiye kugumya ukuri muvuge muti amina.
Wanao shauku ya kulinda kweli, semeni amen.
Abahamiye kugumya ukuri muvuge muti amina.
Ambao wana shauku ya kulinda kweli, semeni amen.
N'isi y'umwijima uvyumve muvuge muti amina.
Na ulimwengu wa giza sikie, semeni amen.
Mukomere amashi ukuri, ukuri ni Yesu Kristo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Mumukomere amashi. Bwira umucanyi uti gumya ukuri,
Ambia mnayeketi naye, linda ukweli.
tiba umunyakuri, rondera ukuri.
Mwambie kuwa mtu wa kweli, tafuta kweli.
Atabikoze ntumubarira.
Asipovifanya usimwambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hindukira umuramutse umubwire uti kunda ukuri, ba umunyakuri.
Geuka umsalimie, umwambie penda kweli, linda kweli.
Hari abantu ba none umuntu umubwiye ngo kunda ukuri, gwanira ukuri, agaca akora ameze
Sasa mtu ukimwambia linda kweli, pigania kweli, alafu angutazama iko hivi,
maliza mbio.
heza ni ngoga, huyo ni inde, huyo ni wewe.
Uwo ni nani kweli? Uwo ni wewe. Abantu batakiryoherwa ijambo ry'Imana.
Watu ambao hawafurahiki tena neno la Mungu.
Tunafurahia nini?
Tunezererwiki, tunezererwiki, tunafurahi na nini?
Tunafurahia nini? Turyohewe niki? Muzomenya ukuri kuri kuzobaha kwidegemvya.
Mtajua kweli kweli itawaweka kuwa huru, na kweli ni Yesu.
Kandi uko kuri niko Yesu. Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Mwami Yesu, ubushobozi bwawe bube kuri aba bantu n'abariko baradukurikirana bose, kugira ngo bashobore guhishurirwa ibinyoma Satani yinjije mu ishengero.
Bwana Yesu, uwezo wako uwe kwa hawa watu na wanaotufuata wote, ili wafunuliwe uongo ambao shetani kaingiza kanisani.
Bantu mwe mutabimenye ivyo binyoma, uno munsi vyahindutse ukuri ngo mubishire iruhande.
Watu nyinyi, msipojua uongo huo, leo imebadilika kuwa kweli na kuvitia kando.
Ndababwiza ukuri, ukwera kw'Imana kuri kure yanyu.
Naombilisha kweli, utakaso wa Mungu uko mbali na nyinyi.
Vyobabera vyiza muri iki gihe guhaguruka mukagwanira ukwizera abera bahawe rimwe gusa.
Ni heri kwa huu wakati kusimama na kupambania imani ambao watakatifu wamepewa mara moja tu, ambao tuko pamoja kwa vita hiyo, semeni amen.
Abo turi kumwe kuri urwo rugamba muvuge muti amina. Dushobozwa vyose nande?
Tunawezesha vyote na nani?
Dushobozwa vyose nande?
Tunawezesha yote na nani?
Mumukomera amashi rero.
Mpigie makofi sasa.
Bwa bujwi
Zile sauti, tule tu sauti ambacho tunawaambia kwamba
bubabwira ngo numvise abantu bagenda en plus ngo abakozi b'Imana, ndakababwiza ukuri,
nimesikia watu tena watumishi wa Mungu, niwaambilishe ukweli.
abo n'abahanuzi b'ibinyoma, abo bababwira ngo nihagera ko muvuga ukuri ngo muje mu kinyegero.
Hao ni manabii wa uongo. Hao ambao wanawaambia kwamba ikifika kusema kweli eti nenda kwa kujificha.
Murumva iryo bara
Unasikia hiyo hange?
ngo kirazira kuvugira ukuri ahabona.
Eti ni vibaya kusema ukweli hadharani.
Yesu yavuze ngo iki?
Yesu kasema nini?
Itara yaje ngaha mw'isi nk'umuco.
Amekuja hapa ulimwenguni kama nuru.
Uno munsi nako abamwizeye ba mu mitima yabo, yavuze ngo ni mwebwe muco w'isi.
Leo nasi ambao tumemwamini akiishi moyoni mwetu, amesema ni nyinyi nuru ya dunia.
Yavuze ngo kandi isi umuco, itara ntibarishira ku igitebo gutya, ahubwo barishira ku musozi rikamurikira abantu bose.
Tena nuru taa hawawezi litia na sungi juu, bali wanalitia kwenye mnara na likuangazia watu wote.
Bana b'Imana, vuga ukuri.
Wana wa Mungu, semeni kweli,
Abakorera mu kinyegero, mu mwijima, bakorana na se w'umwijima.
ambao wanatumikia kwa siri, kwa giza, wanatumika na baba wa giza.
Abo
Hao
igihe cyabo ntikiragera.
wakati wao haujafika.
Mwavyumvise
Mmesikia
ngo ibikorerwa mu mwijima
vinavyotendeka ndani ya giza hapajafika.
ngo ntiharagera. Ngo kubera iki?
Kwa nini?
Ngo ibanga ry'umugararizo ngo riko rirakora, ngo mugabo ngo ntirishobora kuja ku mugaragaro.
Siri ya kuasi iko natumika, bali haiwezi enda hadharani.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kuko uwuribujije aracahari.
Maana ambaye alikataza angali, na huyo ni nani?
Uyo nawe ninde? Ni jewe nawe.
Ni mimi na wewe.
Turi umuco, turi umunyu w'iyi si.
Sisi ni nuru, sisi ni chumvi ya dunia.
Satani ntashobora gukora ku mugaragaro kuko jewe nawe turacari ngaha.
Shetani hawezi kutumika hadharani, maana mimi na wewe tungali hapa.
Ariko nitwakugwaho azoca akora ku mugaragaro.
Bali tukiondolewa atatumika hadharani.
Abo bantu babwira mugenda mu kinyegero
Hao watu ambao wanawaambia nendeni kwa siri ni manabii wa uongo,
n'abahanuzi b'ibinyoma, niba antikristo.
ni kina Antikristo.
Vugira ukuri ahera.
Semea kweli mahali patakatifu.
Nimwatinya kumushingira intahe
Ukiwa na uoga wa kumshuhudia mbele za malaika na Baba, na nyinyi atawakana.
imbere y'abamarayika n'imbere ya data, nawe azovyiga. Icya kabiri, abantu bagenda baravuga ngo iyo muvuga ivyo bintu vy'ukugaruka kwa Yesu
Cha pili, wakati watu wanasema eti mnaposema hivyo vitu vya kurudi kwa Yesu vinafanza watu wasitumike.
ngo bituma abantu badakora. Reka tubishure bazibe akanwa kose. Bwana Yesu asifiwe.
Hata tuwajibu wanyamaze midomo yote.
Reka tubabwire ngo turi ku murimo.
Hata ni tuambie kwamba tuko kazini.
Muri babandi babiri bari ku rusyo,
Kwa wale wawili ambao wako kwa kisajio, mimi na wewe tumo ndani.
jewe nawe turimo. Muri babandi babiri bariko bararima, jewe nawe turimo.
Kwa wale wawili ambao wako wanalima, mimi na wewe tumoni.
Kandi wa wundi umwe azogenda, haleluya, wa wundi umwe azogenda ni jewe nawe, ni jewe nawe.
Yule umoja ambaye ataenda, amen. Yule umoja atakayenyakuliwa ni mimi na wewe, ni mimi na wewe.
Wa wundi azosigara si jewe nawe.
Yule atakayebaki si mimi na wewe.
Turiko turarima
Tunalima
ku murima turiyo, no ku rusyo turiyo.
kwa shamba tupo, hata kwa kisagio tupo, na kwa kusagio tuko.
Kandi mu rusyo turiyo, tugumije rya jambo,
Tunalinda lile neno,
twitondeye rya jambo.
tukivumilia lile neno.
No mu murima turiko turima turi babiri, turiko turima turi babiri.
Hata kwa kulima tuko shambani tunalima wawili, tunalima tukiwa wawili.
Mugabo naho turiko turarima twebwe, ngo umwe azogenda uwundi asigare.
Ila hata tukiwa tukilima sisi, umoja ataenda, mwingine abaki.
Uwazogenda ni jewe nawe, tuko tugumije ijambo, kandi turiko turumvira Mpwemu Yera atubwira ngo robanura ibinyoma, mugumye ukuri, iryo jambo murigumye,
Atakayeenda ni mimi na wewe, kwa sababu tukilinda imani tena tunamtii Roho ambaye anatuambia kwamba kataa uongo, mbakiane ukweli, hilo neno mlibakiane.
ugume ku rusyo mu murima, kandi ugumije ijambo, kandi uryitondeye, kandi ijambo ry'ukuri.
Baki kwa kisagio, baki shambani, tena linda imani na neno, na ukilivumilia, na tena neno la kweli.
Haleluya!
Amen.
Azogusanga ngaho agutwara.
Atatukuta yuko atupeleke.
Ego,
Ndio
turiko turavura turi babiri, ariko twese ntidusa.
Tuko tunatunza tukiwa wawili ila sote hatufanani.
Muriko muradandaza muri babiri ariko mwese ntimusa.
Nachuuza mkiwa wawili ila nyote hamfanani.
Muriko muriga mw'ishure muri babiri ariko mwese ntimusa.
Najifunza shuleni mkiwa wawili ila nyote hamfanani.
Muriko murenga muri za Brarudi na za nde ntumbaze hariya zose ariko mwese ntimusa.
Mko mnatengeneza togo kwa Brarudi na vingine ila nyote hamfanani.
Wewe gumya, gumya jambo,
Wewe linda. Linda neno.
gumya ijambo, uririnde, urigumye kandi uritosoremwo bwa buyobe bwose, vya binyoma vyose ubikuremwo, ugumana ijambo ry'ukuri, hanyuma azoza kugutora.
Linda neno. Linda neno. Uilinde na ulitenganishe. Ulitoe ndani ule uongo wote, uongo wote uitoe ndani. Ubaki na neno la kweli. Alafu atakuja kukuchukua.
Tuzonezerwa, tuzonezerwa tumubonye. Abazonezerwa muvuge muti amina. Abazonezerwa mubonye muvuge muti amina. Ngirira iki kimenyetso uti ndarigumije, ndagumije ukuri, ndazigamye ukuri.
Nifanyie hii ishara eti na vibakiana. Nabakiana kweli. Nalinda kweli.
Ubikore hanze ariko mu mutima ari byo ubikoreye sawa sawa.
Vifanye nje, bali moyoni ndo vifanye zaidi.
Gutanga.
Kutoa.
Abagiye kugumya ijambo ry'Imana mwikomera amashi rero.
Ambao wanaenda kulinda neno la Mungu, jipigieni makofi sasa.
Ibintu byo gutanga, reka ndababwize ukuri,
Vitu vya kutoa, hata niwaambie ukweli.
turafise uwo turabira ko twebwe gutanga
Tuna ambayo tunatazamia iko sisi kutoa.
ni binini cyane, kuko n'Imana mu kuvuga gutanga
Ni vikubwa sana. Maana hata Mungu kusema kutoa kwa vinavyoonyesha upendo wa Mungu
ivyerekana urukundo rw'Imana ngo ni ugutanga ubuzima bwayo.
ni kutoa uhai wake.
Kandi ikindi gitangaje ni uko urukundo rwayo,
Tena kinachoshangaza ni kwamba upendo wake,
Pawulo yarasenze, ndabasengera muhishurirwe ibanga ry'urukundo rwiwe, uburebure bw'urukundo rwe bw'amajepfo, amajaruguru, impande zose.
Paulo amesema ninawaombea mfunuliwe siri ya upendo wake, urefu na mpana wa upendo wake, ngambo zote.
Bantu b'Imana, umuririmbyi we yararirimbye avuga ngo naho ivyatsi vyocika iki amakaramu y'abanditsi, ibiyaga bigacika wino,
Watu wa Mungu, muimbaji ameimba akasema hata majani yakuwe kalamu za waandikishaji na bahari kugeuka kuwa rangi ya kuandikia, pamoja na mbingu kuwa makaratasi.
ijuru rigacika impapuro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngo tukandika ko ivy'urukundo rw'Imana
Na kuandika vya upendo wa Mungu hatuwezi vimaliza.
ntitwobimara. Dusomere, mwandike ijambo rinini gutanga.
Muandike neno kutoa.
Turavuga bike ntitwobimara,
Tutasema machache, hatutoyamaliza, mengine tutaendelea nyuma.
ibindi tuzobandanya hanyuma. Mwumvirize iri jambo.
Sikiliza hili neno.
Jewe nawe hari ikintu cantangaje.
Mimi na wewe
Mwumvirize bakristo, iri ni ibara mu ishengero,
Wakristo, hii ni ole kanisani.
scandale,
Skandali.
dommage,
Ole.
hivyo hivyo, dommage, biteye isoni.
Dommage. Inatia aibu.
Bapasiteri, bakozi b'Imana, bantu
Watumishi wa Mungu, watu nyie.
ni huruma,
Inatia kigongo.
imbabazi, numva mbabaye mu mutima.
Inatia huruma, nasikia naumia moyoni.
Kubera iki?
Kwa nini?
Je nabajije abantu,
Mimi nimeuliza watu,
reka namwe ndabibaza uno munsi.
acha nanyi niwaulize leo.
Ico kibazo uce wishura muga ntunyishure.
Ujibu ila usinijibu.
Mbega Abrahamu,
Je, Ibrahimu,
Yakobo, Dawidi,
Yakobo, Daudi,
Yosefu,
Yusufu,
Musa,
Musa,
Esaya,
Isaya,
Yeremiya
Yeremia
n'abakristo?
ni Wakristo?
Ntunyishure. Umwe wese yishuye mu mutima wiwe.
Usinijibu. Kila mtu ajijibu moyoni mwake.
Natangwe mvuga gutya, ça fait mal au cœur,
Nimeanza nikisema hivi. Vinauma moyoni,
c'est la honte,
inatia aibu,
scandale, dommage mu mubiri wa Kristo, mw'ishengero.
vinatia haya, ni vya aibu kwa mwili wa Kristo kanisani.
Ibintu nk'ivyo umuntu ashobora kumara imyaka 2 n'ukwezi, imyaka 4, 10 mw'ishengero, ivyo bintu atabizi.
Vitu kama hivyo mtu anaweza maliza miaka 2, hata mwezi, miaka 4, 10 kanisani, hivyo vitu havijui.
Malheur à nous duhagarara imbere y'abantu tukigisha.
Laana kwetu ambao tunasimama mbele za watu na kufundisha.
Subiye kubaza ico kibazo.
Nauliza tena hilo swali.
Burahimu,
Ibrahimu,
Yakobo, Daniyeli, Dawidi,
Yakobo, kina Daniel, Daudi,
Musa,
Musa,
Yeremiya,
kina Yeremia,
ba Nehemiya,
wakina Nehemia, wakina Hosea,
ba Hoseya, bajya bose.
Wale wote.
Ndababaza ikibazo shengero.
Niwaulize swali kanisa.
N'abakristo?
Ni Wakristo?
Birababaje yuko hari umuntu ashobora guhaguruka akavuga ngo ego Ibrahimu ni umukristo,
Inaumiza ya kwamba kuna mtu anaweza kusimama na kusema ndiyo Ibrahimu ni Mkristo, Yakobo ni Mkristo.
Yakobo ni umukristo. Ikibazo si cy'abo bantu, ikibazo ni twebwe abapasitori,
Tatizo si la hao watu. Tatizo ni sisi wachungaji.
natwe twitwa ngo tugana imbere y'abantu turiko turabigisha.
Na sisi ambao tunaitwa tunasimama mbele za watu tukiwafundisha.
Reka nsubire ndabasubiriremo.
Acha niwarudilie.
Bajya abantu barifuje kuba abakristo ntibabibona,
Wale watu wametamani kuwa Wakristo ila hawakuviona.
barinze bapfa.
Walingoja hata wakafa.
Barifuje
Wametamani
ko Yesu yoja ku musaraba,
kwamba Yesu aende msalabani,
nabo bakabaho ubuzima bw'inyuma y'umusaraba wa Yesu, ariko ntibigeze babibona.
nao waishi maisha ya nyuma msalaba wa Yesu, bali hawakuyaona.
Jewe nawe twagiriwe ubuntu, twaje inyuma yo gupfa k'umwami Yesu Kristo, twitwa abakristo kubera hariho umuntu yiswe Yesu Kristo.
Mimi na wewe tumeneemiwa. Tumekuja nyuma ya kifo cha Yesu Kristo. Tunaitwa Wakristo maana kuna mtu ambaye ameitwa Yesu Kristo.
Bajya barinze bapfa babirindiriye.
Wale wamengoja wakafa wakisubiri hayo.
Nico gituma Yesu yagiye arababohora nabo,
Ndio maana Yesu ameenda akawafungua nao,
arabazana.
akawaleta.
Igihe azuka bababonye batembera mu mayira y'i Yerusalemu, ngo nabo barababona bazutse, baravyifuje barabibona.
Alipofufuka wamewaona wakitembea, nao wanawaona wakawafufuka.
Haleluya!
Wametamani.
Jewe nawe twagiriwe ubuntu.
Mimi na wewe tumeneemiwa.
Mwumvirize igituma mvuze iri jambo.
Sikiliza kwa nini nasema hili neno.
Abafise amatwi ya Mpwemu Yera,
Ambao wana masikio ya roho.
twebwe ijambo ry'Imana niko ritubarira,
Sisi, neno la Mungu ndivyo linatuambia,
tugire wa mutima wari muri Yesu Kristo,
tuwe na moyo ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo.
tugire bya bigumbagumba vyari muri Yesu Kristo, duhonyore aho Yesu Kristo yagize gute.
Tuwe na santima ambazo zilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Tukanyage ambapo Yesu Kristo alipokanyaga.
Paulo yaremanze aravuga ngo nimunyigane nkuko nanje niganye Kristo.
Paulo amehakikisha akasema, nifuatilieni kama nami nilivyomfuatilia Kristo.
Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Shengero ry'uno munsi muvyumve une fois pour toutes,
Kanisa la leo sikieni. Sikiliza mara moja na ya mwisho.
ivyo dukora vyose
Tunavyovifanza vyote,
turi bagafatiriya kombo ba Yesu,
sisi tunamfuatilia Yesu.
twigana Yesu, ni Yesu gusa, uwundi si we.
Sisi tunamfuatilia Yesu. Ni Yesu tu, mwingine si yeye.
Nitwigana Aburahimu, nitwigana Yakobo, hariho Yesu yadupfiriye, niwe twigana.
Hatufuatilii Ibrahimu, hatumfuatilii Yakobo. Kuna Yesu aliyetufia, ni yeye tunayemfuatilia.
Mugira umutima wari muri we, no mu gutanga niwe twigana.
Tuwe na moyo uliokuwa ndani mwake. Hata kutoa ni yeye tunayemfuatilia.
Mbega Yesu yatanze gute?
Je, Yesu kapanaje?
Yohani wa mbere igice ca 3 umurongo wa 16.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Turabe Yesu ngene yatanze rero, hama natwe tumwigane.
Tuone Yesu alivyotoa sasa, alafu nasi tumfuatilie.
Naho bihera byose, gutanga ku bana b'Imana, gutanga ku bakristo.
Ni hapo vinaanzia vyote. Kutoa kwa wana wa Mungu, kutoa kwa Wakristo.
Ugahusha aho hantu, ugutanga kwawe ni futi,
Ukikosa hiyo mali, kutoa kwako ni bure.
siko
Si kweli?
naho duhera.
Ni hapo tunaanzia.
Iki nico kitumenyesha urukundo,
Ni hichi kinatujulisha upendo.
nuko uwo yatanze ubugingo bwiwe ku bwacu. Iki nico kitumenyesha iki?
Ni hichi kinatujulisha nini?
Nuko yatanze iki?
Ni kwamba katoa nini?
Shengero subiramo, nuko yatanze iki?
Kanisa rudilia, katoa nini?
Yaratanze,
Ametoa.
yaratanze, yaratanze, yatanze iki?
Ametoa. Ametoa. Katoa nini?
Yatanze iki?
Katoa nini?
Nimwumve namuca basavye.
Sikiliza nanyi anachowaomba.
Natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Dukomere amashyi ijambo ry'Imana.
Tupigie makofi neno la Mungu.
Ugutanga kose kutari muri uku gutanga,
Kutoa kote ambao hauko kwa huku kutoa,
ndabivuze mpegeze imbere yanyu,
nasema nikisimama mbele zenu na mbele za Mungu, si huko.
imbere y'Imana, siko. Hinge rero hagira umuntu asinzira mumubwire Abanze yihangane iminota mikeya.
Mtu ambaye analala mwambie avumilie dakika chache.
Mukurikire rero.
Fuateni sasa.
Ikibazo ca mbere. Kubera iki?
Swali la kwanza.
Kubera iki Yesu yatanze ubugingo bwiwe?
Kwa nini Yesu katoa uhai wake?
Kubera iki Imana yatanze ubugingo bwayo?
Kwa nini Mungu katoa uhai wake?
Abo turi kumwe mbwire gutya.
Ambao tuko pamoja mfanye hivi.
Mwese abari ngaha kabisa mbwire gutya.
Ambao mko hapa tufanye hivi.
Abo turi kumwe.
Ambao tuko pamoja.
Ubona atagize gutya umufata ukuboko umubaze igituma atari kumwe.
Ambaye hafanyi hivi mshike mkono muulize kwa nini hafanyi hivi.
Kubera iki Imana yatanze ubugingo bwayo?
Kwa nini Mungu katoa uhai wake?
Dusomere rero. Mwumvirize igituma Imana yatanze ubugingo bwayo.
Tusomee. Sikiliza kwa nini Mungu katoa uhai wake.
Abakeneye kumva igituma Imana yatanze ubugingo bwayo muvuge muti amina.
Wanaohitaji kusikia semeni amen.
Apana iyo amina.
Hapana hiyo amena.
Kubera iki Imana yatanze ubugingo bwayo?
Kwa nini Mungu katoa uhai wake?
Abakeneye kuvyumva muvuge muti amina.
Wanaohitaji kusikia semeni amen.
Musubiremwe muti amina.
Semeni amen.
Dusome Luka 15 umurongo w'indwi gushika kw'icumi. W'indwi n'uw'icumi.
Luka 15 mstari wa 7 hadi wa 10.
Umurongo w'indwi gusa n'uw'icumi. Twigane Kristo. Abifilipi igice ca 2 umurongo wa 5. Mwigane Kristo. Mugire umutima nk'uwari muri Kristo.
Tumfuatilie Kristo.
No mu gutanga.
Tuwe na moyo kama ambao ulikuwa ndani ya Kristo.
No mu gutanga mwigane Kristo.
Hata kwa kutoa tumfuatilie Kristo.
Muri byose mwigane Kristo.
Kwa yote tumfuatilie Kristo.
Abifilipi igice ca 2 umurongo wa 5. Ariko dushire ngaha Luka 15 umurongo w'indwi n'uw'icumi dusomere pastor.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5.
Luka 15 umurongo w'indwi uravuga ngo: ndababwira yuko mu ijuru bazonezerwa batyo umunyabyaha umwe yihanye.
Uravuga ngo mwijuru bazagira gute? Ni bande bari mwijuru?
Bazonezerwa,
Wanani wako mbinguni?
Shengero, ni bande mwijuru?
Kina nani wako mbinguni?
Ni bande bari mwijuru?
Ni nani ambao wako mbinguni?
Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Ngo mwijuru bazogira gute?
Mbinguni watafanya nini?
bazonezerwa batyo,
Manze munyemere ko mushaka kumenya gutanga. Abashaka kwiga gutanga mugira gutya.
Nikubalie kama mnahitaji kujua kutoa, ambao wanahitaji kuvijua mfanye hivi.
Sino jewe vraiment nukuri Imana yarabinyigishije kandi Imana ishimwe.
Bila hivyo mimi Mungu amenifundisha na Mungu apewe sifa.
Sawa sawa. Ngo mwijuru baragira gute?
Mbinguni wanafanya nini?
bazonezerwa batyo umunyabyaha umwe yihanye,
Ehe. Umunyabyaha umwe agize gute?
bakamurutisha abagororotsi 99 batarinda kwihana.
Umurongo w'icumi.
Umurongo w'icumi, ndababwire uko niko haba umunezero imbere y'abamarayika b'Imana kubw'umunyabyaha umwe yihanye.
Reka ndababwire rero. Ngo uyu munyabyaha yihanye umwe habiki?
Acha niwaambie sasa. Mwenye dhambi akiokoka panakuwa nini?
Gisubiramo ico kintu habiki? Shengero gisubiramo habiki?
Kanisa rudilia, panakuwa nini?
Niyo mumviriza ibanga ry'Imana rero.
Sikiliza siri ya Mungu sasa.
Banza mukurikirane ngaha mushaka muce musinzira mu nyuma.
Nifuate hapa, mkihitaji nyuma mlale.
Banza ndabire ko ata muntu asinziriye, ubanza ndabire iruhande rwawe.
Mtazamie kwamba hakuna aliyelala pembeni yako.
Mwumvirize rero.
Sikiliza sasa.
Aha niho hari irifundo ryo gutanga.
Ni hapa ndo kuna fundo la kutoa.
Igituma Imana tugomba kwigana Yesu.
Kwa nini tunahitaji kumfuatilia Yesu?
Yesu nawe yatanze ubuzima bwiwe.
Yesu naye katoa uhai wake.
Kubera iki yatanze ubuzima bwiwe?
Kwa nini katoa uhai wake?
Surinye.
Tia mchoro, tia mstari.
Shira akarongo. Igituma yatanze ubuzima bwiwe.
Kwa nini katoa uhai wake?
Twese dutuje.
Sote tukitulia.
Igituma yatanze ubuzima bwiwe.
Kwa nini katoa uhai wake?
Yari asanzwe abizi.
Alikuwa anajua.
Reka nabwire ibanga ry'Imana.
Acha niwaambie siri ya Mungu.
Imana irakunda kunezerwa.
Mungu anapenda kufurahi.
Imana irakunda umunezero.
Mungu anapenda furaha.
Yaravye ikintu coyinezera mu buzima bwayo.
Mungu ametazama kitu kinaweza kumfurahisha kwa maisha yake.
Ntabonye mwese muri komanda basishobora.
Kama mnitazame nyote siwezi.
Imana yararavye ikintu coyinezera kimwe,
Mungu ametazama kitu ambacho kinaweza mfurahisha kimoja,
isanga ni igihe
akakuta ni wakati mwenye dhambi mmoja anageuka.
umunyavyaha umwe yo kwihana. Murazi ikintu yacikora?
Mnajua kitu amefika amefanya?
Yararavye ikintu yotanga
Ametazama kitu ambacho anaweza kutoa
kugira ngo umwana w'umuntu yari yaratakaye
ili mwanadamu ambaye amekuwa amepotea amrudilie.
ayigarukire. Mu bintu byose Imana yaremye, ibona nta kintu na kimwe cogarura umwana w'umuntu.
Vitu vyote Mungu alivyoviumba, akaona hakuna hata kimoja kinaweza mrudisha mwanadamu.
Icitamwo ikintu kimwe, ubuzima bwayo.
Akachagua kitu kimoja, maisha yake.
Ubuzima bwayo.
Maisha yake.
Icava ngo ndatanze ubu buzima kuko ndabizi yuko umuntu wese aza kwakira ubuzima ntanze, umuntu wese aza kwakira ubuzima ntanze,
Akasema natoa maisha yangu kwa sababu ninajua kwamba Mtu yote atakayepokea maisha ninayotoa, mtu yote ambaye atapokea maisha ninayoyatoa,
ubu buzima buraza kumukurura,
haya maisha yatamkokota,
bumukure mu isi y'umwijima, bumukure mu isi y'ukutamenya, bumukure mu isi y'uguhona, bumukure mu isi y'umuvumo, bumukure mu isi y'icaha, bumuterure bumuzane mu isi y'umwijima,
umtoe katika ulimwengu wa giza, umtoe katika ulimwengu wa kutokujua, umtoe katika ulimwengu wa upotofu, umtoe katika ulimwengu wa laana, umtoe katika ulimwengu wa dhambi, umnyanyue, umlete katika ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa kutakaswa, ulimwengu wa kutokulaaniwa.
mu isi y'umuco, mu isi y'ukugororoka, mu isi y'ukutavumwa. Haleluya!
Amen.
Ubwo buzima
Huo uzima
nibwo Imana yatanze.
ndio ambao Mungu ameutoa.
Yari ibizi yuko ubuzima bwayo ari akamashu.
Alikuwa anajua kwamba maisha yake ni kama mtego.
Umuntu wese aza gufata kwakira ubwo buzima acafatwa, acafatwa, acaterurirwa mu bwami, mu rugo kwa data, mu bwami bwo kugororoka mu maso y'Imana.
Mtu yote ambaye tabana kupokea hayo maisha anabanwa, anabanwa, atanyanyuliwa kwa ufalme ndani ya nyumba mababa, kwa ufalme wa utakaso mbele za uso wa Mungu.
Haleluya!
Amen.
Yesu warakoze.
Yesu asante.
Hama yarabizi yuko
Alafu alikuwa anajua kwamba
niyaza uwo muntu,
akija huyo mtu
Mungu atafurahi,
imani zonezeo,
atafurahi.
zonezeo,
Umunezero n'abamarayika mu ijuru bose, n'abo mu ijuru bose n'Imana bararyoherwa.
furaha na malaika wa mbinguni wote, hata wa mbinguni wote na Mungu wanafurahi.
Mwumve shengero rero ingene tugiye gutanga.
Sikiliza kanisa sasa, jinsi tunapaswa kutoa.
Nivyo Ibyakozwe n'Intumwa igice ca 20 umurongo 35.
Ni kweli. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 25.
Mushireho mu Kirundi, mushireho no mu Gifaransa.
Nitilie kwa Kirundi na kwa Kifaransa.
Mwumvirize, Imana yaratanze kubera yaziga umunezero mu nyuma.
Sikiliza. Mungu ametoa kwa sababu alikuwa anatarajia furaha ndani yake.
Irabizi ko umuntu wese aza gutora ubwo buzima araza kuza, hama Imana iramuha umunezero. Nako Imana iranezerwa kuko umunyabyaha umwe yihanye. Umunyabyaha yihanye kubera yakiriye ubuzima Imana yatanze. Naho hari ibanga, naho tubwirizwa kwinjirira natwe, naho tubwirizwa gufatira Kristo.
Ni hapo tunapaswa kumbania Kristo.
Act Vyakozwe n'Intumwa 20:35.
Matendo ya Mitume mstari wa 20 sura yake ya 35.
Mwumvirize ngene havuga, mwumvirize shengero ngene havuga. Aya niyo makosa yaje no mw'ishengero. Nabahaye akarorero muri vyose yuko mu butame nk'ubwo ariko mukwiye gufasha abadakomeye no kwibuka amajambo y'umwami Yesu, ingene ubwiwe yavuze ati gutanga kuzana umugisha kuruta guhabwa. Murazi iki Kirundi sico.
Najua hichi Kirundi si yetu.
Twaricaye na pasiteri n'abandi turiko turiyumvira ngene duhindura amajambo amwe amwe mu Kirundi
Tumeketi na pasta na wengine, tunajiuliza jinsi ya kubadilisha maneno mamoja ya Kirundi, maana yanasema ambavyo sivyo.
kubera avuga ibitari vyo. Mwumvirize, kuko ubwiye umuntu ngo tanga Imana iraguha umugisha,
Sikiliza. Kwa sababu ukiambia mtu toa, Mungu anakupa baraka,
si vyo Imana yavuze, kubera uwanditse ikirundi
si ndivyo Mungu amesema? Maana aliandika Kirundi,
nibaza ko nawe yari amaze kwiga amajambo atariyo.
nadhani na yeye amekuwa amejifunza maneno ambayo sio.
Mumbarire nk'aha hantu, mumbwire.
Niambie kama mahali hapo.
None
Je,
iyo utanze ukaronka umugisha,
unapotoa unapata baraka?
none abafise imigisha y'ivyo bintu bigaragara bose
Ambao wana baraka hivyo vitu vinavyoonekana vyote wametoa?
baratanze? Ikibazo shenge, abafise ivyo bintu bigaragara, uwo mugisha w'ibigaragara,
Swali kanisa, ambao wana baraka hivyo vitu vinavyoonekana wametoa?
baratanze? Dusomere mu Gifaransa mwumvirize ngene havuga.
Someni kwa Kifaransa.
Barihenze mu Kirundi cane.
Wamejidanganya kwa Kirundi.
Aravuga ngo: "Je vous ai montré de toute manière que c'est en travaillant ainsi qu'il faut soutenir les faibles et se rappeler les paroles du Seigneur qui a dit lui-même: il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir."
Lui-même. Umviriza, bitandukanye kure no mu Kirundi.
Vina tofauti sana mbali na Kirundi.
Je vous ai montré de toute manière que c'est en travaillant ainsi qu'il faut soutenir les faibles et se rappeler les paroles du Seigneur qui a dit lui-même, il y a plus de bonheur, plus de bonheur, plus de bonheur.
Kuna heri nyingi, Kuna furaha.
Furaha Umunezero.
Kuna furaha.
Hapana umugisha, umunezero, furaha.
Hapana baraka, furaha. Furaha.
Haleluya.
Amen.
Mu gutanga
Kwa kutoa
sumvya guhabwa.
ni zaidi ya kupewa.
Nico gituma Imana yatanze kugira umunezero.
Ndio maana Mungu katoa ili upate furaha.
Mfise ikibazo rero kwishengero.
Nina swali sasa kwa kanisa.
Kubera ko abantu benshi mu mashengero, kubera ko abantu benshi
Kwa nini watu wengi kanisani? Kwa nini watu wengi?
shengero muvuga muti amina.
Kanisa semeni amen.
Hari iki? Hari umunezero, hari umugisha mu gutanga.
Kuna nini? Kuna furaha, kuna baraka kwa kutoa.
Mu bisanzwe mwumvirize, utanze
Kikawaida, sikiliza. Ukitoa
wabwirizwa kucugira umunezero
ungelipaswa kuwa na furaha
gusumba ibyo munezero ugira iyo baguhaye.
zaidi ya furaha unayokuwa nayo wanapokupatia.
Ninde bamaze guha kado ngaha? Ninde bamaze guha ikintu?
Ni nani ambaye ameshapewa zawadi hapa?
Ninde bamaze guha kado?
Nani ambaye ameshapewa zawadi hapa?
Iyo baguhaye biraryoshe.
Wanapokupatia ni vitamu.
Shengero biraryoshe iyo baguhaye.
Ni vitamu wanapokupatia kanisa.
Biraryoha.
Ni vitamu.
Mwumvirize ico Imana ivuga.
Sikiliza ambacho Mungu anasema.
Urya munezero ugira iyo baguhaye,
Ile furaha ambayo unakuwa nayo wanapokupatia,
wabwirizwa kugira umunezero urenze
ungelipasha kuzidisha furaha
mu gihe utanze.
wakati unapotoa.
Mu gihe utanze.
Wakati unapotoa.
Mu gihe utanze.
Wakati unapotoa.
Wabwirizwa kugira umunezero usumba urya ugira iyo baguhaye.
Ungelipasha kuwa na furaha zaidi ya unayokuwa nao unapopatia.
Mpwemu Yera batahuzira ijambo muzoba mukoze mu izina.
Roho Mtakatifu awaeleweshe hili neno, mtakuwa mmefanya vyema.
Niho hari ibanga ry'Imana.
Ndipo kuna siri ya Mungu.
Ikibazo rero, abantu tuganira abantu 90% y'abakristo.
Swali sasa. Watu ambao tunaongea ni 90 kwa vipande 100 wa Kristo.
Kubera ko abantu bagenda baridodomba amashengero ku byo batanze.
Kwa nini watu wanaenda wakisema makanisani kwa walivyovitoa?
Kubera ko abantu batuzuye munezero ku byo batanze.
Kwa nini watu hawajawi na furaha kwa walivyovitoa kanisani?
Kubera ko abantu bagenda bavuga ngo baratumaze,
Kwa nini watu wanaenda wanasema eti wametumaliza?
baraduhejeje ku ivyacu.
Wametumalizia eko vya kwetu.
Kuva le 1er janvier gushika le 31 décembre batubwira gutanga, kandi ntibanaduha nabo.
Toka tarehe 1 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 wanatuambia kutoa. Tena nao hawatupatii.
Pastor, bijya bintu si byo.
Pasta, hivyo vitu si hivyo.
Tumesha choka na pana pana
Twarushe no gutanga.
na Isaka wawe.
Hata Isaki wako.
Ariko kubera iki mwigana Ibrahimu?
Ila kwa nini mnamfuatilia Ibrahimu?
Yesu ntiyapfuye.
Yesu hakufa.
Yesu yapfiriye ubusa.
Amekufia bure.
Yesu ntaba mu mitima yanyu mu buryo bwo kwizera.
Sanaishi mioyoni mwenu kwa hali ya kuamini.
Kubera iki?
Kwa nini?
Alo, alo,
Halo. Halo.
mwumvirize rero, iyo utanze ntihaze umunezero, uko watanze siko.
Sikiliza sasa. Unapotoa pasiwe na furaha. Ulivyotoa si hivyo.
Kandi ikibazo si uko utatanze, watanze nabi, ahubwo ikibazo wigishijwe nabi gutanga.
Tena tatizo si kwamba umetoa vibaya, bali tatizo umefundishwa vibaya kutoa.
Wigishijwe nabi gutanga.
Umefundishwa vibaya kutoa
Kuko mufatire akarorero ku batari bo.
kwa sababu mnachukulia mfano kwa ambao sio.
Umwami wacu Yesu Kristo aragahabwa icubahiro, aragahezagirwa.
Mfalme wetu Yesu Kristo apewe sifa, abarikiwe mfalme wetu.
Imana y'umwami wacu Yesu Kristo yaduhaye uwo mwami kugira ngo atubere akarorero.
Ni yeye mfano wetu.
Haleluya!
Amen.
Nimwigane Yesu,
Fuatilieni Yesu.
igana Yesu.
Fuatilia Yesu.
Wapi ngaha ntamira, muvuge muti amina.
Hapa hakuna amena. Semeni amen.
Mwarumvise Yesu ngene yatanze?
Mmesikia Yesu alivyotoa.
Je nababwira Yesu ngene yatanga.
Mimi niwaambie jinsi Yesu alikuwa akitoa.
Ni umwanya muto dufise, mugabo wibuke umunsi, reka ndabacishizemo bimwe bimwe.
Ni muda mchache ambao tunao, ila hata niwapitishie ndani.
Umunsi umwe Yesu ariko aragendana n'intumwa,
Siku moja Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, wakafika mahali.
bashika ahantu, bashitse ahantu bakaba bari kumwe n'abantu 5000, uyundi munsi bari kumwe n'ibihumbi 7,000.
Walipofika mahali walikuwa na watu 5,000. Siku ingine wako na 7,000.
Za ntumwa ziramubwira ngo
Wanafunzi wakamwambia, sasa
aba bantu erega nivyo vyuzuye mashengero.
ndivyo vimejaa kanisani.
Ahaha, aba bantu uri kwazana ngaha bashaka kurya, sasa tutafanya nini?
Hawa watu unaowaleta hapa wanahitaji kula, nani tugire gute?
Pasito, ukabaza Yesu ngo aba bantu bose ndabagaburira iki?
Pastor, unauliza Yesu, hawa watu wote nitawalisha nini?
Yesu arazi ngene aca yishura pastor.
Yesu unajua kisa alikuwa akimjibu pastor.
Ngo ni wewe nyene ubwirizwa kubagaburira.
Ni wewe ambaye unapaswa kuwalisha.
Ni wewe nyene ubwirizwa kugira gute?
Ni wewe unayepaswa kuwalisha.
Sasa jua pastor tuko vipofu.
Kwa hiyo pastor tuli mumyi
Kubera tugize gute?
kwa sababu hatuoni, hatujui hiyo siri ya Yesu.
Ntituzi iryo banga rya Yesu. Oya, ngo reka ngo utuntu tuhari ngaha, ngo Mungu afise ngo udufi dutanu, ngo n'udukate dutanu.
Nina tusamaki tungapi na tumikate tungapi?
Ariko murasoma muri Matayo igice ca Matayo ni igice ca ngahe harya?
Matayo,
Matayo igice ngira ngo ndibaza ni Matayo igice ca 3 umurongo wa 12. Ego, Matayo muraza kwasoma Matayo 3:12 havuga gutya, havuga yuko mwe mwizeye Yesu Kristo
nadhani ni Matayo sura ya 3 mstari wa 12. Mathayo sura ya 3 mstari wa 12. Panasema nyinyi mliyemwamini Yesu Kristo, nyinyi
muri ngano, ni muri muceri,
hamko mchele,
ni muri muceri, ni muri biharage,
nyinyi si maharage, nyinyi si hata viazi,
ni muri bijumbu, ni muri ninumbu, muri iki?
nyinyi ni nini?
Ingano.
Ngano.
Yesu ngo ariko arakubura,
Yesu yuko anafagia,
ariko arakubura hari
yuko anafagia mahali alipo,
aho ariko arashira ibigega
ambapo anatia vya kuwekea, ambapo atawekea nyinyi ambao ni ngano, nyinyi ambao anaenda kufanya nini?
agiye kwimburiramwo mwebwe ingano, mwebwe ingano, mwebwe ingano, aho agiye kugira gute? Kubera iki muri ngano mwebwe?
Kwa nini nyinyi ni ngano?
Ni ukubera ingano zivamwo umukate, na wa mukate Yesu yatanze
Ni kwa sababu ngano zinatoka ndani mkate, na yule mkate ambao Yesu ametoa yuko anafananisha na mwili wake umetoka ndani ya ngano.
ariko agereranya n'umubiri wiwe wavuye mu ngano. Namwe mukoze umubiri wa Kristo, namwe mukoze umubiri wa Kristo.
Nanyi mnatengeneza mwili wa Kristo. Nyinyi mmejenga mwili wa Kristo, na ndio maana nyinyi ngano yuko anaandaa ambapo atawatia.
Nico gituma mwebwe mwangano mwe ariko arategura hazobimburira. Mwumve
Sikilizeni
Pasito babe Yesu ni udufi dutanu ni iki?
Pastor, Yesu tuna samaki 5 na nini?
Yaciye ababwira ngo,
Amewambia nini?
yaciye ababwira ngo ivyo nyene leta
Hivyo hivyo zana.
nimuhishurirwe bantu mwe, shengero nimuhishurirwe
Funuliwa watu nyinyi. Kanisa funuliwa.
ivyo nyene nico yafata. Mwambie Yesu, mupatie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Udukate dutanu aramultiplier.
Tumikate tutano akatuongezea.
Abantu ibihumbi bingahe bararya baragira gute?
Watu maelfu wakala.
Barahaza ntibahaza, barahaza ntibahaza, barasigaje ntibasigaje, basigaza ibikemanyi bingahe?
Wameshiba wakushiba. Wameshibishwa wakushibishwa. Wamebakiza wakubakiza. Wakabakiza vitunga vingapi?
Basigaza ibikemanyi bingahe?
Wakabakiza vitunga vingapi?
10.
12.
Intumwa zari zingahe?
Mitume ilikuwa ngapi?
10.
12.
Umwe wese urukemanyi,
Kila mtu na kitunga chake.
umwe wese atanubwo yazanye ngo natujya dukate natujya dufi.
Haleluya. Kila mtu, hakuna hata mmoja ameleta, ila tule tumikate na tule tusamaki.
Yari umuhungu yatwitangiye.
Ilikuwa ni mwanaume kajitolea.
Bapasitori hishurirwa, nimugirire ihishurirwa, mubanze mwitange.
Pastor, funuliwa. Muwe na ufunuo. Mjitoe.
Tujya nyene babahaye, tujya bajya abahungu batoyi bazanye, mubanze muduhereze abandi, mutugaburire, mugaburire izo ntama, mubanze muhereze izo ntama.
Tule tule wamewapatia. Tule tule wale wanaume wadogo wameleta. Mpatie wengine. Patia. Patia hizo kondoo. Patia hizo kondoo.
Yesu yiteguye kubuzuriza ibisimba.
Yesu ametuandaa kujazia vitunga. Haleluya.
Ivyo bibwirwa vya pasiteri vyikunda.
Hivyo vinaambiwa wapasta wa hivyo wanaojipenda.
Umupasiteri ni iki none? Si umwungere?
Pasta si ni mchungaji?
Umwungere ntabwiza kwikunda intama ziwe,
Mchungaji anapaswa kupenda kondoo zake.
ntabwiza kwitaho intama ziwe.
Anapaswa kushughulikia kondoo zake.
Ni intama zitaho umwungere cyangwa umwungere niwe yitaho intama?
Ni kondoo zinazoshughulikia mchungaji ama ni mchungaji anayeshughulikia kondoo?
Ni mu vyishure nawe.
Jibu na nyinyi.
Ibindi byose ni ugucurika ijambo ry'Imana,
Vingine vyote ni kubadilisha neno la Mungu.
kandi uwaricuritse
Tena ambaye amelibadilisha hakulivumilia.
ntiyaryitondeye uzohura na ka kaga kagiye kubona isi yose.
Utakutana na ile ole ambayo inaenda kukutana na nchi yote.
Kandi Yesu azotora ishengero,
Tena Yesu atakuja kuchukua kanisa.
kuko yaravuze gutya ngo nzoza kubacungura,
Maana amesema hivi, nitakuja kuwakomboa, na ameifanya.
kandi yarabikoze. Tumukomera amashi, ntabesha,
Tumpige makofi. Hadanganyi.
ari nyuma y'ijambo ryiwe kugira ngo agire gute?
Yuko nyuma neno lake ili alitimize.
Ntabesha, ijambo ryose yavuze ararishitsa.
Hadanganyi. Neno lote analolisema analifikisha.
None iryo jambo yavuze naryo
Sasa
Ngo abemeye ko nabacunguye,
Neno ambalo amesema waliokubali kwamba nimewakomboa, nitakuja kuwachukua.
nzoza kubatora, nzoza kubajana. Subiramwo, nzoza kubajana.
Kuwajana, zoza kuwajana,
Reka vyonge. Semerera, semerera, bose bavyumve kuko.
zoza kuwajana.
Zoza kubajana.
None ari ukubapfira nukuza kubatora akabatwara, ni icahe kigumye n'icahe coroshe?
Sasa kama ni kuwakufia na kuja kuwachukua na kuwapeleka, ni kipi kigumu na ni kipi kirahisi?
Ko icari kigumye gikoze yarabapfiriye, bizomunanira kuza kubatora?
Mbona kigumu kakifanza? Amewakufia, vitawashinda kuja kuwachukua?
Ntabesha azobikora as soon as possible.
Hadanganya, atayafanza karibu wepesi.
Around the corner,
Jesus coming.
around the corner,
Jesus coming.
around the corner,
Jesus coming.
around the corner.
Jesus coming.
Be ready, be ready, be ready,
Jesus coming.
be ready, be ready, be ready.
Jesus coming.
Around the corner,
Jesus coming.
around the corner.
Jesus coming.
Hallelujah!
Amen.
Soon, very soon, we are going to see the King. Soon,
Very soon
we are going to see the Hallelujah!
to see the King.
Soon, very soon, we are going.
We are going to see the King.
Hey! Hallelujah!
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
We are going to see the King.
Abagiye kumubona mukomera amashi, abazigamye ijambo ry'Imana.
Ambao wanaenda kumuona mpigieni makofi. Ambao wanalinda neno la Mungu
Na tutaingia lango lake kwa sifa. Na sifa wapi?
moyoni.
Tutaingia lango lake na
Sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
shangwe. Tutasema nini?
Nitasema siku njema Bwana ameifanya, tutafurahi kufika mbinguni.
Yes. Hey, hallelujah.
Amen.
Yes. Reka tuzobibandanye ivyo hanyuma. Mugabo hari undi muntu yatubera akarorero.
Tutaendelesha hivyo nyuma, ila kuna mtu ambaye mwingine aliyokuwa mfano kwetu,
Umwe Paulo yavuga ngo nimunyigane nkuko nanje niganye nde.
yule ambaye Paulo amesema nifuatilie kama nami nilivyomfuatilia Bwana.
Dushireho 2 Corinthiens 12 gatoyi ama tumere nk'abareka abantu bitahire.
Wakorinto wa pili 12.
Tuzobibandanya mu kiganiro abavyifuza.
Tutaendelesha kwa mazungumzo wanaohitaji vya kutoa.
Ivyo gutanga. 2 Corinthiens. Paulo ni gutetansi. Nawe yatubereye akarorero. Yaravuze ngo munyigane nkuko nanje niganye nde. Munyigane nkuko niganye nde. Muraba umuntu hari igihe mwe muca muvuga ngo no kubera Imana sha Yesu no kubera ari Imana. Ni muraba umuntu nkamwe.
Kuna wakati mnasema eti ni juu alikuwa Mungu.
Umuntu nkamwe yavutse nkamwe, abyawe n'umugabo n'umugore bambaye umubiri bose.
Ngoja muone mtu kama nyinyi, aliyezaliwa kama nyinyi, aliyezaliwa na mwanaume na mwanamke ambao wanavaa mwili wote, ameyafanza na yeye.
Yarabikoze nawe. 2 Corinthiens 12 au 11 à 15.
Abakorinto ba kabiri igice ca 12 kuva ku murongo wa 11 haravuga ngo: Mbaye igipfu, ni mwebwe mwabinteye, kuko ivyari bikwiye ari uko mba narashimagijwe namwe. Za ntumwa zihambaye cyane ntaco zandushije, naho ndubusa. Nukuri ivyerekana intumwa vyakorewe hagati yanyu mu kwihangana kose, nivyo bimenyetso n'ibitangaza n'ibikorwa bikomeye. Ayandi mashengero yarabarushije iki?
Yego.
Yabarushije iki? Atari uko jewe ubwanje ntababereye ikirusha?
Yego. Sinigeze ndabarusha. Paulo ntigeze arusha abandanya.
Mumparire ico caha.
Mumbabarire ico caha. Mukimbabarire kabisa ko ntabaruhije ntabasavye ibyanyu. Mukaba mubabaye ko ntabibasavye. Mumbabarire. Bandanya.
Ehe, niteguye kuza iwanyu Ubugira gatatu, sinzobabera ikirusha,
Yego. Kandi n'ubu siniteguye kubabera ikirusha. Ntaco nzobasaba, bandanye.
kuko atari ibyanyu ndondera, ariko ni mwebwe ubwanyu ndondera.
Ego. Ah, muvuge muti amina.
Semeni amen.
Umuntu azi ko ariko vraiment urumva ntariko arondera ibintu, ariko arondera imitima y'abantu.
Hatafuti vitu, anatafuta mioyo.
Reka bandanya hepfo. Urakoze, urakoze, bandanya. Ulala, twohishurirwa ibi.
Kuko abana badakwiye kuziganiriza abavyeyi,
Wapi?
ariko abavyeyi nibo bakwiye kuziganiriza abana.
Shengero mwese muvuge muti amina. Abavyeyi bari ngaha muvuge muti amina.
Wazazi ambao mko hapa semeni amen.
N'abana bari ngaha muvuge muti amina.
Watoto ambao mko hapa semeni amen.
Sawa sawa. Bana.
Badadi.
Bandanya papa. Kenze washikanyeko.
15. Ku bwanje nzonezererwa cyane gutanga ibyanje.
Nzonezerwa. Nzo ibaza umuntu agiye kunezerwa.
Nitafurahi.
Niko na hivi napana furaha. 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 Na maisha yangu napana furaha. Jiwaze. Murabona umugabo Paulo ingene yiganye Kristo atabujyajya, atabujyajya.
Tazama mwanaume Paulo jinsi alivyomfuatilia Kristo bila unafiki.
Nico gituma yadusavye ngo nawe tumwigane.
Ndio maana ametuomba naye tumfuatilie.
Ngwagize gute? Ngwagize gute? Subiramo kenze ku bwanje nzogira gute?
Ndasubiramo 15. Ku bwanje nzonezerwa cyane gutanga ibyanje
Gutanga ivyanje, ibaze umunezero mu gutanga ivyiwe frère.
Jiwaze furaha ya kutoa vya kwake,
no kwitanga rwose,
Umviriza, so gutanga ivyiwe gusa. Ahubwo no kugira gute?
si kutoa vyake tu.
nitangira ubugingo bwanyu.
Ibaze frère.
Mbega ko ndushiriza kubagirira urukundo, none urwo nkundwa
Hariho vugana ziba.
rugabanuke?
Ngomba wigereze ngaho papa. Hariho vugana nde? Ngo nzonezerwa gutanga ivyanje, umviriza. Si ivyo gusa.
Nitafurahi kutoa vyangu, si hayo tu.
Ngo nukugira gute?
Na kufanya nini?
No kwitanga
No kwitanga ahubwo jewe nitangira ubugingo.
Na kujitoa ajili ya uhai
bwanyu.
Je mumbwire uwo muntu ariko atanga iki?
wenu.
Ariko atanga kimwe c'umunani, kimwe c'icumi, kimwe ca,
Huyo mtu anatoa sehemu ya 10 ama ya 8 kwa 10.
ariko atanga bibiri vy'icumi, ariko atanga iki?
Anapana 2 kwa 10 ama anapana nini?
Uyu muntu ariko aregana Yesu, umuvana Yesu asifiwe.
Huyu mtu ambaye anamfuatilia Yesu, amen.
Ariko atanga iki? Umuntu ari tayari no gutanga ubugingo bwiwe, kwitanga nawe ubwiwe ku bw'abandi.
Mtu ambaye yuko tayari hata kutoa uhai wake, kujitoa hata na yeye kivyake kwa ajili ya wengine.
Ninge mwumvirize abantu batanze nabi nabo. Je tugeza
Subiri msikie watu ambao wametoa vibaya, ambao wanatengana mbali na Paulo, na walikuwa pamoja na Paulo.
batandukanye na Paulo, kandi bari kumwe na Paulo. Somera Actes des Apôtres chapitre 5 verset 1, kuva ku igice ca 5 vyakozwe n'intumwa guhera ku murongo wa mbere gushika ku w'indwi.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 7.
Ariko ibindi hari ibintu agomba kuganira, tuganire mugabo umwanya ni muto. Bandanya, bandanya papa, soma
Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 kuva ku murongo wa mbere gushika ku w'indwi.
guhera ku murongo wa mbere gushika ku w'indwi.
Ananiya na Safira.
Ananias, mwumvise abantu nabo.
Mmesikia hao watu?
Uyu mugabo Paulo yiganye Kristo. Hinge
Mwanaume Paulo huyu kamfuatilia Kristo.
mwumva abantu batiganye Kristo nabo rero ibintu bica bibabako.
Subiri msikie watu ambao hawamfuatilii Kristo, vitu ambavyo vinawakuia eko.
Kandi abana bo mu isezerano rishasha
Na hao ni wa Agano Jipya.
kubera iki vyababayeko?
Kwa nini imewakuia eko?
Sema papa.
Kandi hari umugabo yitwa Ananiya agura ishamvu afatanije n'umugore wiwe Safira,
Aho baragurishije,
yisigariza ku biguzi vyayo, umugore wiwe abizi, azana ikigabane
ibatse kandi abizi yagabanije yagaba bandanye
agishira imbere y'ibirenge vy'intumwa.
abizana imbere y'intumwa, imbere ya Pasteur Senani, imbere ya mama Pastor Nera, abashiraho. Aha
Petero aramubaza ati: Ananiya, ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe guhenda Mpwemu Yera?
Petero acamubaza Ananiya. Ariko ivyo bintu Petero yabimenye gute? Ni ukuvuga kugira ngo bagurishe hajya hantu
Ni kusema ili wauzishe mahali hapo.
Mpwemu Yera yari yamaze kubabwira,
Roho Mtakatifu amekuwa ameshawaambia, walikuwa wakiongozwa na Roho.
bari bayobowe na Mpwemu Yera, arababwira ngo Ananiya na Safira, genda mufate bijya abari byo mugurisha kirya kibanza, ikiguzi mukizane mu birenge
Akawaambia Anania na Safira, nendeni mchukue vile ile mahali ndipo mpauzishe, mlivyotoa ndani mlete kwa miguu ya mitume.
vy'intumwa. Babayobowe na Mpwemu Yera, baca baragenda, bahejeje kugurisha baca bafata ca kiguzi,
Wakaongozwa na Roho, wakaenda. Walipomaliza uzisha, wakachukua ile waliotoa ndani kama manunuzi,
nimba bakuye ku icumi, nimba bakuye ko bibiri vy'icumi.
kama wametoa sehemu ya 10, kama wametoa sehemu 2 kwa 10.
Ico ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bavuze ngo bagize gute?
Neno la Mungu linatuambia wamefanya nini?
Bagize gute?
Wamefanya nini?
Baragabanije.
Wamepunguza.
Kuvyo bavuganye nande?
Kwa ambavyo wameongea na nani?
Kuvyo bavuganye nande?
Wameongea na nani?
Na Mpwemu Yera.
Na Roho Mtakatifu.
Petero yuzuye Mpwemu Yera ataza kubivuga ntitwari kubimenya.
Petro ambaye amejaa Roho asingelisema tungevijua.
Ananiya,
Anania,
ni igiki gitumye muhenda?
ni nini inafanza mdanganye?
Wivuge izina ryawe Arthur, nawe wivuge.
Jiseme jina lako la dusu na wewe ujiseme.
Ni igiki gihora
Ni nini ambacho inakufanya kinakufanza unadanganya Roho Mtakatifu?
gituma ubesha Mpwemu Yera? Ko ibyo atubwiye kenshi si byo dukora, ibyo atubwiye gutanga si byo dutanga.
Maana ambavyo anatuambia mara nyingi si ndivyo tunavyofanya. Anavyotuambia tutoe si ndivyo tunavyotoa.
Ni igiki?
Ni nini?
Mwumvirize aka kantu,
Sikiliza haka kitu.
ndabahishurira ikintu.
Niwafunulie kitu.
Murazi
Mnajua
amatwi yanyu ngaha, murazi kubesha Mpwemu Yera
masikio yenu hapa. Mnajua kudanganya Roho Mtakatifu
ni nko kwibesha wewe nyene.
ni kama kujidanganya wewe.
Murazi kwiba Mpwemu Yera ni nko kwiba wewe nyene.
Mnajua kumuibia Roho Mtakatifu ni kama kujiibia wewe.
Se voler, se mentir.
Kujiiba, kujidanganya.
Murabona
Naona?
aka gafuniko naki wanje si aka naki wawe, usikie ko nipigia kelele nyuma. Aka gafuniko nakande nakicupa ryande nge mura protocole aya mazi nayo wanje.
Kamfuniko haka ni kachupa lake. Haya maji ni yangu.
Agafuniko nakande rero ndagashize hehe?
Kamfuniko haka ni kakina nani? Nakatia wapi?
Ndagashize nakande none naho ndagashiza
Nakatia wapi? Mfukoni. Hata kama nakaweka hapa ni kanani?
nakande saki wanje nkeneye kugakurayo nca hehe?
Ni kanani? Si ni kake? Akihitaji kukatoa anapita wapi?
Nkeneye kugakurayo kubera iki wanje nca hehe?
Kwa sababu ni kake anapita wapi?
Sinca ngaha nyene aha mu mufuko aha nyene nacishije nkagakurayo.
Anapita hapo hapo alipopitisha. Anakatoa.
None kubera iki imbere yo kugakurayo mbanza kurondera urwembe
Sasa kwa nini? Mbele za kukatoa naanza kutafuta wembe.
nkaca ntabura ngaha nkagakurayo ncishije ngaha?
Naanza chana hapo. Naanza kukatoa nikipitisha hapo.
Nta burenganzira mfise bwo gucisha ngaha.
Sina mamlaka ya kupitisha hapo.
Ivyo nivyo bita kwiyiba, se voler, se mentir.
Hivyo ndo wanaviita kujiibia, kujiibia, kujidanganya.
Urazi guhenda umuntu Mpwemu Yera? Urazi guhenda umuntu ga pastor?
Unajua kumdanganya mtu pastor?
Nk'ubu noza nkaguhenda,
Mtu akuje kama hivi nije nikudanganye.
kandi
Tena
jewe ndabizi yuko wewe ubizi neza yuko ndiko ndakubesha, nawe urabizi yuko ndabizi ko ndiko ndakubesha.
mimi najua ya kwamba wewe unajua vema ya kwamba niko na kudanganya. Na wewe unavijua kwamba navijua kwamba niko na kudanganya.
Ndaje kukubesha wewe, mugabo nje kukubesha nanje ubwanje ndabizi yuko ubizi ko ndiko ndakubesha, kandi nawe ubwawe urabizi yuko ndabizi ko ndiko ndakubesha.
Nakuja kudanganya wewe, ila nikimaliza kudanganya na mimi kivyangu najua kwamba unajua kwamba niko na kudanganya. Na wewe kivyako unajua kwamba najua kwamba niko na kudanganya.
Urazi ngene bavyita kwibesha?
Kujidanganya.
Kubesha umuntu azi yuko uriko uramubesha, nawe nyene ubizi yuko abizi ko uriko uramubesha, nawe nyene abizi yuko ubizi ko uriko uramubesha.
Kudanganya mtu ambaye anajua kwamba uko unamdanganya. Na wewe unajua kwamba anajua kwamba uko unamdanganya. Na yeye anajua kwamba unavijua kwamba uko unadanganya.
Bavyita kwibesha.
Wanaviita kujidanganya.
Mureke kubesha Mpwemu Yera.
Acha kudanganya Roho Mtakatifu.
Bana b'Imana, mwumvirize ivyabaye kuri Ananiya na Safira.
Wana wa Mungu. Sikiliza ambavyo vimekuwa kwa Anania na Safira.
Ngo Safira ubwo nyene ngo Ananiya yaciye agira gute?
Hivyo hivyo Anania amefika anafanya nini?
Petero aramubaza
Yaciye agira gute? Ehe,
ati: Ananiya, niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe guhenda Mpwemu Yera, ukisigariza ku biguzi vy'ishamvu, ukifise ntiyari iyawe?
ivyari vyawe. C'est ça, c'est ça. Tuve mu bintu vy'amaterorisme.
Tutoke kwa vitu vya kutiana uoga.
Ni vyanyu, ni Imana yahezaga imirimo y'amaboko yanyu,
Ni vyenu. Ni Mungu kabariki kazi za mikono yenu.
ni vyanyu.
Ni vyenu.
Mpwemu Yera akubwiye ngo gira ikora ivyo, yoborwa na Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu akikwambia fanya hivi, fanya hivyo. Ongozwa na Roho.
Amasantima muyareke, ivyo Mpwemu Yera atababwiye mubireke.
Muache sentiment ambavyo Roho hakukwambia acha.
Akubwiye ngo hitana icicumi genda,
Akikwambia pitua sehemu ya 10, nenda.
mugabo atategeko ririmwo.
Ila hamna ndani ya amri.
Akubwiye ngo tanga vyose,
Akikwambia toa vyote.
kaga kecuru katanze iki?
Yule mbibi mkongwe ametoa nini?
Ntikatanze urufaranga rumwe.
Sametoa senti moja.
Yesu yarabishimye ntiyabishimye?
Yesu kafurahi hakufurahi?
Mwumvirize ibara riguye mu ishengero.
Sikiliza wale ambaye yuko kanisani.
Muzi igituma Ananiya na Safira bapfuye?
Mnajua kwa nini Anania na Safira wamekufa?
Murazi igituma bapfuye?
Mnajua ni kwa nini wamekufa?
Bari babonye abandi bariko baratanga,
Wameona wengine wametoa,
Hariho uburyo ishengero ribwirizwa gutanga, arivyo tugomba kwiga natwe.
Kuna namna kanisa lilikuwa linapaswa kutoa na ndivyo tunahitaji kujifunza.
Ngo buri muntu yatanga,
Kila mtu alikuwa akitoa, si ndio?
sibyo? Ngo n'umunezero.
Na furaha.
Pastor Senari akazana.
Pastor Sena analeta,
Uyu nawe niwe twahora duhereza.
ni huyu tulikuwa tukipatia.
Tumugire Yosefu.
Tumfanye Yusufu, alikuwa ni Mlawi.
Ngo yari umulewi. Baza kubisoma mu gice ca kane Ibyakozwe n'Intumwa.
Soma kwa sura ya 4 Matendo ya Mitume.
Ngo nawe arazana.
Naye akaleta.
Kefa, Petero,
Petro naye akaleta.
pasiteri
Pastor
imbere yande y'amaguru y'intumwa.
mbele za miguu ya mitume.
Hanyuma mwumvirize, Ananiya na Safira, Imana yari yababwiye,
Alafu sikiliza, Anania na Safira, Mungu amewaambia
bobo baciye bagira gute?
wanafanya nini?
Baciye baza kudokorako.
Waladokoa,
Numviye Mpwemu Yera.
nimemtii Roho.
Kumbe barihenda.
Wanajidanganya.
Petero aba yababwiye ngo
Petro akawaambia,
warasatse, niki gitumye ubesha Mpwemu Yera?
umesara. Nini na kufanya mdanganya Roho Mtakatifu?
Shengero mwumvirize, ikintu kihari ngaha, ibanga rihari.
Kanisa sikia. Siri ambayo iko hapa.
Muvuge muti amina.
Semeni amen.
Mwumvirize ahantu tuzobandanya hanyuma.
Sikiliza mahali hapa. Tutaendelea nyuma.
Mwami Yesu nabivuge.
Bwana Yesu aseme.
Shengero,
Kanisa,
muze gusoma igice ca kabiri n'igice ca kane.
msome sura ya 4 na sura ya 2, wote wameleta.
Ngo bose barazana, hama Petero n'uyu bakaca bagenda bakagabanganya.
Alafu Petro na huyu wanaenda wanagawa.
Munyumvirize iri jambo, muze kubihinyuza Ibyakozwe no mu gice ca kabiri n'igice ca kane.
Sikiliza hili neno. Matendo ya Mitume sura ya 2 na sura ya 4.
Ngo baragabangana
Wakagawa. Wanagawia vile walivyovitoa.
bya bindi batanze, bakaca bagabanganya bya bindi bagize gute, kandi babitanze bose.
Wanavigawa kwa vile walivyotoa, wamevitoa wote.
Ngo bakagenda bagabanganya bijanye n'uko umuntu wese agize gute,
Wanaenda wanagawa kutokeana na ukosefu wa mtu.
akenye, akenye.
Kutokeana na ukosefu wa mtu.
Mwumvirize,
Sikiliza.
baca bagera ku ijambo jewe rimara amazi uno munsi,
Wakati ana neno ambalo linaniaibisha leo.
ngo nta mukene yagaragara muri bo.
Hakuna maskini ambao alikuwa akionekana ndani yao.
Ahageze kuri iryo jambo, twese ngaha twokumirwa, twokwihana.
Ikifika kwa hilo neno, sote hapa tunaweza ungama.
Ngo nta mukene yagaragara hehe?
Hakuna maskini alikuwa akionekana miongoni mwao.
Kubera iki ata mukene yagaragara muri bo?
Kwa nini hamna maskini alikuwa akionekana?
Hari abantu babesha ngira nishure uno munsi bive mu ishengero,
Kuna watu wanadanganya nahitaji kujibu leo vitoke kanisani.
ngo bijya bintu ngo ni ukubera ryari ishengero rya kera.
Eti vile vitu ni kwa sababu ilikuwa kanisa la zamani.
Nta Yesu wa kera, nta Yesu mushasha, nta Yesu w'ejo.
Hamna Yesu wa zamani, hamna Yesu mpya, hamna Yesu wa kesho.
Uko Yesu yarari niko ari uno munsi, niko azokwama.
Yesu alivyokuwa ndivyo alivyo na leo, ndivyo atakavyokuwepo.
Bajya abantu bari umubiri wa Kristo, nkuko jewe nawe turi umubiri wande, kandi Kristo ntahinduka, umubiri wiwe ntuhinduka, kuko na Kristo ntahinduka.
Wale watu walikuwa ni mwili wa Kristo. Kama mimi na wewe tuko mwili wa nani? Na tena Kristo habadiliki, mwili wake haubadiliki, maana Kristo habadiliki.
Mwumve shengero, Yesu aguma ari wa wundi.
Sikiliza kanisa, Yesu anabaki yule yule.
Bijya vyabaye n'ubu birashoboka.
Vile vimekuwa na hivi vinawezekana.
Birakunda ko ata mukene yoboneka muri twebwe.
Inawezekana kwamba sio maskini atakayeonekana ndani yetu.
Gute?
Vipi?
Icabibujije ca mbere,
Ilivyokataza cha kwanza, kujipenda.
ukwikunda. Nzanira, nzanira, jewe nambaye ikoti ngaha.
Niletee mimi navaa suti hapa.
Nibyo, ijambo ry'Imana riravuga ngo uvuga ubutumwa abeshweho n'ubutumwa,
Ni kweli neno la Mungu linasema ya kwamba ambaye anasema mahubiri ataishi kwa mahubiri, ambaye anatumika madhabahuni ataishi kwa madhabahu.
ukora ku gicaniro ajya ku gicaniro. Mugabo Pawulo yabivuze, yaravuze ngo ivyo jewe naravyanse, naranse kubagora, naranse kuja ku gicaniro.
Paulo amesema hayo nimeyakataa. Nimekataa kuwasumbua. Nimekataa kula madhabahuni.
Kubera iki?
Kwa nini?
Nasanze bitukisha ubutumwa bwiza, nari ndabirekuriwe, mugabo ndabihevye jewe, nemeye gucumukura, ngiye kujisha amahema, ngiye kujisha amahema, ngiye kujisha amahema, na jewe ivyo ndonka mu mahema ndabizane dusangire.
Nimekuta vinatukanisha habari njema. Nilikuwa naviruhusiwa bali navikataa mimi. Nakubali kuumizwa. Naenda kutengeneza matanga. Naenda kutengeneza matanga. Nitakavyovipata kwa matanga yangu nitavileta tuchangie.
Ntiyabaye nka ba bandi.
Hakuwa kama wale wengine.
Nzanira,
Niletee.
ni jewe gusa, muhereze jewe.
Ni mimi tu. Nipatie mimi.
Ubwikunzi,
Kujipenda.
kwikunda.
Kujipenda.
Ahari ukwikunda nta gukundana kuhari.
Ambapo kuna kujipenda hamna kupendana.
Yesu nawe yaravuze ngo ikizobaranga nuko muzokundana hagati yanyu.
Yesu naye kasema kitakachowaonyesha ni kwamba mtapenda nani katikati yenu.
Kubera iki wikunda wewe wenyene?
Kwa nini unajipenda peke yako?
Kubera ko ushaka ko bakuzanira wewe wenyene?
Kwa nini unahitaji wakuletee wewe tu?
Hariho n'abafise iyo ngeso ngaha,
Kuna hata ambao wana hiyo tabia hapa,
bashaka ngo babahe gusa.
wanahitaji wawape tu.
Ni ukuvuga ko wakugira pasiteri nawe waca ukora nka bijya nyene vy'ibifuti.
Ni kusema ingekuwa wewe ni pastor nao ungefanya yale yale.
Wewe wazanye iki?
Wewe umeleta nini?
Ntitwumvise ba bakristu b'i Makedoniya ngo bari abakene bemeye gutanga.
Tumesikia Wakristo wa Makedonia walikuwa maskini, wamekubali kutoa.
Enda bahanure shengero kugira ngo bikemuke.
Acha ni washauri kanisa ili mambo yapite vizuri.
Impanuro kandi utazobishira mu ngiro.
Ushauri tena ambaye hata tena nafasi, nisamee.
Pardon, pasiteri yavuze ngo tugende twitegure tuzane
Pastor amesema tujiandae tulete.
bijya si ivy'iwanje, nta n'umupasiteri n'umwe ngaha abigomba,
Vile si vyangu. Hakuna hata pastor hata mmoja ni vya kwake.
ni ivyanyu.
Ni vyenu.
Mugabo nimugire organisation nk'irya intumwa zari zifise,
Ila mjiandae, mfanye maandalizi kama mitume wa zamani.
nimugende mu ma cellules de prière mukore ico bitwa amakoperative, ama association.
Nenda ndani ya maselule, mfanye maassociation na cooperative.
Apana kuza ngo jewe ndafise umutahe nshaka gukora ibintu. Wewe nkande toi konki
Hapana kuja mimi nina mtaji nahitaji kufanya hivi.
mwa reka ndabaha ibanga, nimukureho ivyo bintu vyo kurondera wewe nyene, wewe nyene, wewe nyene.
Wewe kama nani? Acha niwape siri. Toa vitu vya kutafuta mimi, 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 mimi.
Mwa murazi ico arico?
Unajua maana ya mimi?
Maladie orgueilleuse incurable.
Ugonjwa wa kiburi ambao hauponi.
Igituma abantu benshi baronse bagahomba no kubera iki?
Kwa nini watu wengi waliopata wakahomba? Ni kwa nini?
Ni ukubera yarikunze we wenyene.
Ni kwa sababu amejipenda yeye peke yake.
Bijya mwararavye ivyo abandi bariko barakora, ucavuga ngo nanje nobikora, uca uragenda urabikora kandi utabishoboye.
Mmetazama vya wengine wanatumika, ukasema na mimi naweza vifanya, ukaenda ukavifanza na hauviwezi.
Iyo uza kugira ubwenge
Ungelikuwa na akili ungeenda pamoja na wengine.
ukaja hamwe n'abandi, urya muntu wundi uzanye ashobora kuba ashoboye vya bindi udashoboye, na wa wundi w'umukene adashoboye akabana namwe mwese, tukaja dukingirana twese, ntihagire n'umukene aboneka muri twebwe.
Yule mwingine mtu unayeleta anaweza kuwa anaweza vile vingine ambavyo hauwezi, na yule wa maskini ambaye hawezi anakuwa pamoja nanyi nyote, na tunaziliwiana sote, pasiwe hata maskini ambaye anaonekana ndani yetu.
Korera hamwe,
Tumikieni pamoja,
korera hamwe mu makartier, mu ma cellules, mugire
tumikieni pamoja ndani ya makartier, maseli, macooperative na maassociation.
ayo makoperative n'ayo ma association. Ibi twateranije ngaha
Hivi tulivyovikusanya hapa tuwapatie kama mtaji, mtumike, bali mtumikie pamoja.
tubibahe nk'umutahe mukore, ariko mukorere hamwe. Abandi muzose mukora ibindi bintu, je ntimumbaze.
Wengine mtakaoenda kufanya vingine vitu msiniulize.
Ebana, mimi namaliza na Mungu wangu.
Drena hejeje ni maana yanje.
Nibabaje umwe wese ngo jewe ndashaka jewe, wewe ja hamwe n'abandi.
Kila mtu mimi nahitaji wewe uende pamoja na wengine.
Hanyuma Imana niyahezagira imirimo y'amaboko yanyu.
Alafu Mungu akibariki kazi za mikono yenu, nawaambia mkifanya hivyo, na yule ambaye ni mdhaifu na yule ambaye hawezi
Ndababwije ukuri, mwakora ivyo, na wa wundi ari faible, na wa wundi adashoboye, ntazoboneka nk'umukene mw'ishengero, kuko tuzomuproteja, tuzomukuvura, azoba afise icyo ashoboye.
hataonekana kama maskini kanisani. Maana tutamziwia, tutamkinga, tutamfunika. Atakuwa na ambacho anaweza.
Ni umukene mugabo arafise icyo ashoboye.
Ni maskini ila ana ambacho anaweza.
Hama Imana niyabahezagira hariya, ijya mirimo yanyu niyayigwiza.
Alafu Mungu akiwabariki, akiongezea kazi zenu,
Mwibuke aba bamama batagira icyo bakora mu ishengero,
kumbukeni wamama ambao hawana cha kutumika kanisani, wale wa bibi
ba batamakazi, za mpfuvyi, za mayatima, za mpfuvyi.
mayatima, yatima.
Mwibuke abari mu bitaro hariya,
Kumbuka ambao wako hospitalini, kumbuka
mwibuke bajya bafunzwe,
ambao wamefungwa.
mwibuke
Kumbukeni
abandi bakristo bose mu yandi mashengero badafise, mubahe.
wengine wa Kristo, wengine makanisa ambao hawana, muwapatie.
Hama wa wundi muhuriye hajya mw'ibarabara mayibobo,
Alafu yule ambao mnakutana na hapo barabarani ambaye hana makazi,
reka kuvuga ngo ni Satani.
acha kusema ni shetani.
Nta muntu yarimwe na Satani.
Hakuna mtu aliyeumbwa na shetani.
Uburyo urashobora gusanga ari Yesu nyene.
Yule anaweza kukuta ni Yesu.
Muhe ico uzoba ufise,
Mpe ambacho unacho.
muhe.
Mpe.
Mwebwe murigisha Satani gusumvya none nta mpwemu yera mufise. Yesu ntiyatsinze Satani.
Nyinyi mnafundisha shetani sasa.
Kubera iki muvuga Satani cyane gusumvya uko muvuga Imana?
Kwa nini mnasema shetani zaidi ya jinsi mnavyomsema Mungu?
Barabazingamitse, Barabwira vyose ngo bibwiza kuza ngaha.
Wamewambia vyote vinapaswa kuja hapa.
Sibyo.
Si kweli.
Ndabibwiye harutani.
Nasema madhabahuni.
Urya mukecuru neza akadodora hajya muhira.
Yule bibi akija kugonga hapa nyumbani.
Mwumvise ijambo ry'Imana ngerivuga.
Sikiliza neno la Mungu linavyosema.
Ukwizera kutagira ibikorwa kurapfuye.
Imani ambayo haina matendo imekufa.
Ngo mwene data niyaza.
Ndugu akija, pakija mtu akikwambia nasikia njaa, ukamwombea eti uende utapona, kazi zako zimekufa.
Niyaza n'umuntu akakubwira ngo ndashonje. Ukamusengera. Ngo genda ususuruke. Ibikorwa byawe birapfuye. Mu majambo make.
Kwa maneno machache, tungelisema mengi.
Twari kuvuga byinshi. Namwe ko tuzogira ikiganiro mu vyumve vyose n'ijambo ry'Imana.
Sikiliza vyote na neno la Mungu.
Yoborwa na Mpwemu Yera mu vyo mukora.
Ongozwa na Roho kwa mnavyovifanza.
Uwudatanga arapfuye kuko Yesu yaratanze.
Ambaye hatoi anakufa. Maana Yesu ametoa.
Nimba ari we kuyoboye, akaba ari wowe mu buzima bwawe,
Kama ni yeye anakuongoza, kama ni yeye anaishi maishani mwako, alikuwa akiyafanza.
yamye abikora. Ni kubera iki?
Ni kwa nini?
Kuva ashitse mu buzima bwawe, kuva ashitse mu mutima wawe, Yesu yaciye ahagarika gutanga.
Toka nafika maishani mwako, toka nafika moyoni mwako, Yesu amesimamisha kutoa.
Ni Yesu atagomba gutanga
Ni Yesu ambaye hahitaji kutoa,
canke ni wewe umufunga?
ama ni wewe unayemfunga?
Murazi igituma rero
Unajua kwa nini sasa?
hamupendi furaha?
Nimeshakumunezero.
Kuko gutanga bizana umunezero gusumvya
Kwa sababu kutoa vinaleta furaha kuzidi
guhabwa.
kupewa.
Ndashaka mfute mw'izina rya Yesu
Nahitaji kufuta kwa jina la Yesu
iki kintu kibi caje mu bantu,
hichi kitu kibaya ambacho kimekuja kwa watu,
guhera no hejuru mwashengero no hasi, ikintu ca mayibobo.
kuanzia juu makanisani hata chini, kitu cha maibobo.
Nisaidie papa, nisaidie mama, akaboko kagutya.
Nipatie baba, nipe mama, mkono wa hivi.
Shengero, nimwemere mucumukure,
Kanisa, kubali muumizwe,
hama musangire n'abantu uko muyobowe na Mpwemu Yera.
alafu mchangie na wengine mnavyoongozwa na Roho.
Amahoro y'Imana, urukundo rw'Imana n'ubuntu bw'Imana.
Amani ya Mungu, upendo wa Mungu, neema ya Mungu.
Yesu yaravuze ngo nimubikore, ngo murabe ko Imana rero
Yesu amesema muyafanze, alafu muone sasa kwamba Mungu
itaza kubagirira neza birenze ivyo mwiyumvira.
hatawatendea wema zaidi ya mnavyofikiri.
Ntidutanga kubera dukeneye umugisha,
Hatutoi kwa sababu tunahitaji baraka.
dutanga kubera dufise umugisha muri twebwe.
Tunahitaji kwa sababu tunatoa kwa sababu tuna baraka ndani yetu.
Tugenda n'umunezero, twarahezagiwe, dufise Umwami Yesu muri twebwe.
Tunatembea na furaha. Tumebarikiwa. Tuna mfalme Yesu ndani yetu.
Haleluya!
Amen.
Turacakeneye no kumumenya, dushishikare duhezagirwa.
Tungali nahitaji hata kumjua. Tuendelee kubarikiwa.
Yoborwa na Mpwemu Yera.
Ongozwa na Roho.
Niyakubwira
Akikwambia
ugomba ugende usuzume.
uende hata ukague.
Ndabivuze ngaha, mugende mundondere abantu bize ivy'Imana, mundonderere abantu bize ivyi.
Na yasema hapa, nenda nitafutieni watu ambao wamejifunza mambo ya Mungu. Watu waliojifunza mambo ya Mungu.
Umuntu azoza anyereka ahantu mu isezerano rishasha
Mtu atakaye kuja kunionyesha ndani ya Agano Jipya,
inyuma ya Kristo amaze gupfa,
nyuma ya Kristo ameshakufa.
ahantu hamwe
Mahali pamoja tu, mahali moja tu,
hamwe gusa, hamwe
mahali moja tu
batanga icicumi, uzoca umunzanira.
ambapo wanatoa sehemu ya 10. Mfike mnaniletea.
Genda usuzume nawe.
Nenda nao kakague.
Ahubwo
Ila
cafashe ikibanza c'Imana.
imechukua na nafasi ya Mungu.
Murekure rero Kristo abayobore.
Achilia Kristo aongoze.
Niwumva kwitanga witange.
Ukisikia kujitoa ujitoe.
Niwumva ivyo Mpwemu yarakubwiye ati nibi bikora ivyo.
Ukijisikia Roho nakwambia ni hivi, fanya hivyo.
Mwavyumvise twebwe uko tubayeho, nivyo vyadutunze.
Mmesikia sisi tunavyoishi. Ni hivyo vilivyotulinda.
Mbanje gushimira cyane abajejwe, abari muri département,
Nashukuru sana ambao wako katika kundi, ambao wako katika kundi ya maendeleo pamoja na miradi.
abari muri département ya développement n'ama projets, barakoze uko bashoboye, barayobowe na Mpwemu Yera.
Wamefanya wanavyoweza. Wameongozwa na Roho.
Ibi ntitubivuze ngo ni ukubera tutariko turabikora, ahubwo turi abakozi b'imburakimazi, ntitubishoboye cyane.
Haya tuyasemi ili eti hatuko tunayafanza, bali sisi ni watumishi wa bure.
Tuko turasaba Umwami Yesu ngo atwongereze inguvu, ahubwo dushishikare kubikora cyane.
Hatuyawezi sana. Tunaomba Bwana Yesu atuongezee nguvu, bali tuendelee kuyafanza sana.
Nimuje hamwe, tuje hamwe, murabe ko bidakoreka.
Nendeni pamoja, twende pamoja, muone kwamba vitatendeka.
Barabikoze, baritanga, barahereza abantu baraja gukora, nubwo hari bamwe bamwe bagaragaye nk'abikunda,
Wameyafanza, wakajitoa, wakapatia watu wakaenda kutumika, na kwamba kuna wengine wamejionekanisha kwamba wanajipenda bila kuwazia wengine.
badaheza ngo biyumvire abandi. Ivyo biveho mu ishengero mu izina,
Haya tuweke kanisani kwa jina la Yesu.
dukundane.
Tupendane, tupendane.
Dupendane. Haleluya.
Amen.
Urukundo rutange.
Upendo utoe, upendo uwaze, upendo, haleluya.
Urukundo rwiyumvire. Urukundo, haleluya. Ufise impuzu zizane.
Ukiwa na nguo leta, patia ndugu.
Uzihereze mwene data. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibirato mubizane kurya muhora mubikora.
Viatu mlete, jinsi mnavyovifanya.
Mubishishikare mwese.
Endelea nyote.
Hama abantu muri ngaha.
Alafu watu mko hapa, mtu ambaye anadhani ni maskini,
Umuntu yiyumvira ko ari umukene. Sibyo.
si kweli.
Ukenye iki?
Una umaskini wa nini?
Umukecuru ntiyatanze agafaranga kamwe.
Bibi yule ametoa senti moja.
Imbere ko wiyumvira ko abandi baguha,
Mbele za kuwazia wengine wakupe, waza na wewe ambacho unaweza patia wengine.
banza wicare nawe wiyumvire ico wohereza abandi. Mpere kuri jewe pasiteri.
Nikianzia kwa mimi kiongozi,
Banza wiyumvire ico wokorera abandi nawe.
waza ambacho unaweza fanyia wengine na wewe.
Apana kuvuga ngo barampa, barampa, barampa gusa.
Hapana kusema watanipa watanipa tu.
Hanyuma muzoraba ku Mwami Yesu atari inyuma y'ijambo ryiwe kugira rishitse.
Alafu mtaona kwamba Bwana Yesu hayuko nyuma neno lake ili alitimize.
Asante sana.
Murakoze.